Mtazamaji kutoka Pwani, tunarejea hapa Nairobi kama kawaida kwenye sehemu ambayo wewe unaipenda sana na sisi pia tunaipenda, ikiwa ni Mduara wa Maliwaza, na hii leo tunazungumzia kuhusiana na mapenzi kuwa kitega uchumi. Watu wanapaswa kuwa na kitega uchumi kwa mambo mengi, kufanya kazi, kuajiriwa, lakini imeonekana kuwa katika kizazi hiki watu pia wanatumia mapenzi kama kitega uchumi. Ndio mada ya leo mtazamaji, ambapo tutakuwa tunakuuliza, je, mapenzi ya siku hizi yamegeuza kuwa kitega uchumi? Na kama kawaida mtazamaji, pia wewe waweza kuchangia mada hii kwa kupiga simu hapa kwenye studio, na baada ya muda usio mrefu tutakupea nambari ambayo utaweza kutupigia simu na tutaweza kuchukua na kupokea maoni yako hapa kwenye studio. Karibu, jina langu ni Nancy Onyancha na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa tuweze kujadili ama kuchanganua mada ya leo, na nianze na Bi Maliwaza kama kawaida. Hujambo?
Sijambo. Leo nimemwona pasta.
Pasta amefika.
Nyota leo iko juu kabisa.
Leo najua amekuja kupinga hii mada. Ukiona, unaona hata vile alifika mapema.
Kwa sababu hataki kutoa pesa.
Hataki kutoa pesa.
Lakini sasa na we uko hapo na mimi niko hapa.
Hakuna mapenzi ya bure.
Atatuachia kwanza Christmas, arudi atuachia New Year na ya farasi atuambie.
Tarehe 1.
Si alisema ataleta farasi.
Ataleta farasi.
Alete.
Mwaka ndio huu pasta. Hujambo?
Niko salama kabisa. Yes, Mungu amesaidia. Yes.
Mwaka 2026 unauonaje?
Hii mwaka nimeiona wasichana watabadilika. Mambo ya kuitisha hela mfukoni.
Lakini hakuna mapenzi ya bure.
Watu watafanya kazi.
Na huu mwaka pia hakuna mapenzi ya bure.
Haina shida. Unajua kile kitu Mungu ameiumba ameiweka na kasi yake. So hakuna kiumbe akitafanyiwa kazi kwa sababu ya biashara. Yes.
Na we ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Na hata kwa Biblia. Anaitwa nani? Ni Jacobo, alifanya kazi miaka 14 ndiye apewe bibi.
Miaka 7, Lakini sasa nyinyi hamtaki kazi. Unajua Ni sisi.
Sio sisi ndio tunapaswa kufanya hiyo kazi. Ni hao wanaume.
Asante. Lakini sasa ya mapenzi naye hiyo.
Sio ni mapenzi bado.
Achana nayo.
Abdalla mambo.
Pasta.
Umeamua mwaka utavaa kofia tutaona nywele. Abdalla anafuga rasta.
Thank you very much. Hapo umesema vizuri. Yaani nataka kushtua watu wa manake walikuwa na nini wananitusi. Ya kwamba
Anatafuta bebe kama hujui.
Mwelekezi amesema kichwa yake ni kama ya Fadhili. Kwa kichwa yako na Fadhili mnafanana vichwa kivipi?
Hoja mimi nilikuja kujua kumbe Fadhili, huyu mjomba Fadhili tuna ukoo na yeye.
Wewe ni nani una ukoo naye?
Wote. Aya, Rashidi mjomba
Ukisha
Ati ni kwa upara, nyinyi wote mko na upara, ndio maana mna ukoo.
wangu. Bas.
Ukoo wenu hauna nywele.
Mimi sasa nina upara kwa kunyoa lakini sio kihara.
Oh.
Hiyo huwa ni mtindo.
Kihara uko nacho katikati ya kichwa.
So kama ya Fadhili ni kihara. Ya Fadhili ni kihara ama ni upara?
Sasa hapo ya vile naviona yake kwa umbali vile tushatembea naye kwa jua, hiyo mabati hiyo ni kihara. Yangu nayo sio kihara, yangu ni kunyoa, ni mtindo.
Wajua hakuna mtu ule utamwekea sinia pande yake nyama akila kwanza.
Naam.
Akiona kule kuna nyama upande ule wa kule anasema yeye hajapata nyama. Ndiye Abdalla. Chake ndio kiparango to kabisa.
Mama, mimi nafuga rasta na tena nitakushtua.
Lakini anafuga rasta.
Nitakushtua.
Disemba atakuwa na rasta hivi refu.
Asongwe na nani?
Siku hizi kuna watu wa kusonga.
Na mfuko ni ule, si unajua tu na glue.
Mimi ndio sasa atanisonga.
Atawacha kukununulia samosa, hiyo pesa anachanga aende aeke rasta. Na mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo tunasema, je, mapenzi ya siku hizi yamegeuzwa kuwa kitega uchumi? Na leo nataka nianze na pasta. Kwa sababu alifika mapema hapa kutuambia ati hii mwaka wasichana watashika adabu. Mapenzi yameweza kuwa kitega uchumi.
Yes.
Na kuna makosa gani yakiwa kitega uchumi?
Kwanza ningependa kushukuru kwa nafasi na kupewa nafasi kuweza kuongea, kuchangia mada. Nashukuru sana mama, nashukuru kikosi kisima na nashukuru kurudi kazini. Mada yangu ni direct na nitaongea ukweli kabisa na ukweli najua italete uzuri. Mada yangu nitapinga hiyo kitu kwa usaidi sana na kabisa kwa roho yangu na akili yangu na roho yangu. Mapenzi yoyote, mtoto wa kike akikupenda, si lazima nitimise mahitaji yako, kitu ya kwanza. Kitu cha pili, katika mapenzi, hawa wasichana wa siku hizi wanataka mapenzi ile mko nayo in love iwe na pesa.
So inamaanisha wale wanaume hawana pesa hawatakuwa katika mapenzi.
Lakini pesa ni za kusaidia tu shughuli za kila siku, si ati anataka pesa zako.
Asante, sijakataa. Na vile ulikuwa peke yako ulikuwa unafanya, mbona mimi nimekuja nianze kufanya?
Kwa sababu mupo.
Kwa sababu umekuja.
Nimekuja. So mbona nianze kufanya hiyo?
Kwa sababu wewe umejitolea kuwa wewe kwa wanaume wote kwa huu ulimwengu. Wewe umenichagua ukasema mimi nataka nikue mume wako, boyfriend, husband.
Unajua kuna responsibility hapo.
Kwa nini basi usichukue tu majukumu?
Sasa wewe ni bibi yangu ama ni mpango wa kando? Ndio nitumie pesa yangu kwako.
Na hata hiyo, na kwa title yoyote tu ile, whether ni mpango wa kando ama ni mke, bora ni mwanamke.
Hakuna vitu kama hizo.
Mahitaji yake kama wewe umesema wewe ndio mwanaume kwa maisha yake, si utamsaidia tu kifedha.
But hapana.
Ni kweli.
Na ndio unaona wasichana wengi wanaharibika, wasichana wengi wanapoteza maisha mazuri kwa sababu wanatafuta wanaume wana pesa. Mtu ako na pesa atakutupa huko, atakuweka huko, lakini kama utakuwa in love ya ukweli ya Mwenyezi Mungu, vitu zina flow.
Lakini kwa hivyo watu wenye wana pesa,
Lakini sasa watu watakula love.
Hapana, hiyo ni
watu wenye wana pesa huwa hawa fall in love.
hakuna, mnatesa wanaume. Wasichana mwache hiyo tabia kabisa.
Wanaume wenye wana pesa mingi huwa hawa fall in love.
Okay, well, fall in love kabisa, hakuna mtu hawezi fall in love. Lakini sasa hii yenu ni kitega uchumi. Yaani ukiniambia I love you, wewe unanipenda kwa mfuko. Mbona usinipende bila pesa?
Na unajua hiyo pesa ndio inaleta penzi likadumu na likawa
Bas.
Ah, ya pesa, ya
superb.
Inakuza penzi.
pesa inakuza hisia.
Inakuza penzi.
Inakuza penzi. Na kama sina pesa, na kama sina pesa
Hisia si lazima ikue. Inakuza tu. Sasa itabidi ukae peke yako.
Usipende.
nikae peke yangu. That's why nasema
Wacha kwanza, wacha nisikie maoni ya mama. Je, mapenzi ya siku hizi yamegeuzwa kuwa kitega uchumi? Mtu akiangalia mwanaume anasema huyu atabadilisha maisha yangu, atanitoa kwa bed sitter aniweke kwa one bedroom.
Unajua ni kweli, lakini unaona hilo lina lengo lake.
Naam.
Wewe unataka ule mwenye pesa hakupe mwelekeo, akusaidie. Na kuna penzi lingine hapa tuangalie. Wewe unataka pesa, unataka usaidiwe, lakini hautaki kupenda na hautaki kupenda huyo mtu.
Naam.
Kwa hivyo wewe tu uko pale, penzi upewe tu pesa.
Wewe uko kama biashara tu.
Ehe, hiyo sasa ndio hapo tunasema ni biashara. Lakini kama wewe umeamua, huyu mwanaume ameamua akajua, wacha nitafute mwenzangu, wacha nitafute jiko, ni juhudi yake, ni juhudi yake abebe mzigo wako wote.
Naam. Naam.
Manake asipobeba, tusiangalie pesa peke yake, tuangalie madhara yale yanaweza letwa kwa sababu ya kukosa pesa. Unapomchukua mtoto wa kike ukiwa naye, haumtimizii mahitaji yake, kwa sababu ndio asiambiwe yeye anapenda pesa, huyo si mke.
Naam. Lakini amesema pasta kuwa hiyo mahitaji yako si ulikuwa bado unatimiza before mpatane.
Lakini sasa wewe umenileta ukanizuia, sasa mimi utanipatia
aje
Si umesema ni
ulikuwa kwa hiyo kazi.
ngoja twende, utanizuia kwa sababu sitakuwa na freedom yangu wa kujitafutia.
Aha.
Nitakaa mke nyumbani. Mke nyumbani ni lazima unitimizie, usiponitimizia nitatoka nje.
Na kama si mke nyumbani, na kama bado ni, na kama ni msichana ambaye yuko, wacha tuseme yuko kazi, ana haki ya kusema kuwa huyu mwanaume lazima anitimizie mahitaji yangu hata kama niko kazi.
Hata kwa dini inasema pesa za wanawake ni za wanawake na za wanaume ni za kutulisha.
Amen.
Yes, iko kwa sababu
Unaona hapo vile mnasema imeni mzuri. Yaani mnanyanyasa wanaume, hakuna kitu kama hiyo hapo.
hapana, pasta, kuko hivi, ukibeba mzigo na ndio usilishiwe bibi yako na wanaume wengine, ni lazima ujitume, ni lazima umrembeshe, azidi kuwa mrembo, ujionee hiyo urembo ni yako, na atatulia, kwa sababu inahitaji pesa.
Kabisa, ama ugongewe. Na hiyo inahitaji pesa.
Na yeye ukimchukulia majukumu yao na kumbeba kwa sababu ya hela yako, atatulia. Lakini wewe hunivishi, hunilishi, hutaki mimi niwe na nguo nzuri, nitatafuta na kutafuta, hapo ndio inakuja kudanganyana.
Na saa hizo yeye pia ndio anakuambia ukikuja kuniona uvae nguo nzuri. Na hakupei pesa.
Wacha hivyo, akija ndani ya nyumba, hata uko ndani ya nyumba, wewe ni nini? Mbona unakaa hivi eh?
Na hajakupea pesa.
Mbona uvai? Na hata sabuni ya kuoga hajanitoa kwa sababu anachunga pesa.
Unajua
Ndio unapata wanaume wengi wanalelewa mabibi zao na wanaume wengine kwa sababu ya kuagama.
haina shida. Haina shida.
Mwanamke yote anakwambia bwanangu, tena wenyewe anaileta na hii Kiswahili Abdalla ananiambiaga saa ingine ati huyu ni mstinji.
Watu wa stingy wako huku nje wengi.
Sasa ndio unapata pia bibi yako akiongea mawili matatu apate mwanaume mwingine ule ammezea mate, atatongozwa.
Na sasa makosa utasema si ya bibi, makosa ni yako.
Kabisa.
Kama wewe umeamua kuvaa njuga kwa mume, ni lazima ujitume, lazima ubebe mzigo wako, lazima ulishe, lazima uvalishe, lazima umfanye ang'are na atosheke moyo wake. Wajua mapenzi kwanza ni kushibisha moyo.
Naam.
Kama moyo hujashiba pale hakuna mapenzi.
Kabisa.
Tutafanya mapenzi na njaa.
Lakini sasa
Abdalla Mambo.
Naam.
Kabla nikuje kwako tena mchungaji. Mama amesema hakuna mapenzi ya njaa. Kwanza hii 2026.
Hii roho yetu naomba itulie kwa Mungu.
Ha?
Manake wakati tunatongoza wasichana tunawapatia roho yetu. Kisha baadaye wanaikoroga kama sukari ndani ya chai kwa sababu ya mihela. Kosa mihela na kutupa roho yangu na kupelekea kwa Mungu. Wanaume wote ambao hawajaoa, patieni Mungu roho yenu, msije mkapatia watoto wa kike na wasaidia kwa kinywa kipana.
Lakini unajua Mungu hawezi kuwa mchumba wako, lazima utatafuta mchumba, utatafuta girlfriend, utatafuta bibi, utatafuta mpango wa kando.
Nancy, leo hii mimi nakwambia na bado mimi narudi kukuambia.
Naam.
Zamani kulikuwa na mapenzi. Zamani kulikuwa na ndoa. Lakini katika hichi kizazi watoto wa 2000 hamna cha mapenzi, hamna cha ndoa.
Naam.
Kilichosalia ni biashara. Hiyo ndio imesalia.
Kwa biashara.
Naam. Mtoto wa kike ukienda kumtongoza mwenyewe tu, kuna mistari zako ulifunzwa Kiswahili nzuri sana na mjomba Fadhili amekufunza Kiswahili kutoka Pwani. Wewe umeenda umezinakili, hatunamrushia mistari. Hata kuuliza jamani, una pesa?
Lakini si hata ulisikia mama alisema hatuwezi kula maneno, hatuwezi kula mapenzi.
La mapenzi.
Maana mimi nataka niseme utafsiriaji wa mapenzi.
Naam.
Utafsiriaji wa mapenzi, mapenzi umizi. Jambo la kwanza, mapenzi inavumilia.
Sana.
Mapenzi inasamehe.
Umaskini. Mapenzi inavumilia umaskini.
Popote pale.
Oh.
Watu walizaliwa wakiwa chini. Mungu katika hiyo kuvumilia, katika hiyo kuwa na subra, Mungu akawajalia, kwa sababu Mungu hawachi mja wake. Lakini hawa watoto wa siku hizi wanataka kila kitu ishawekwa kwa meza. Hajui ya kwamba imetolewa shambani mwanzo, ikaja ikapelekwa kiwandani, ikatengezwa, ndio ikapikwa kwa kupitia jikoni, kupitia dukani jikoni, alafu ikaletwa kwa meza. Wao wanataka mara moja iwe hapa kwa meza. Ndio maana wanakuja na kuuliza una pesa? Wanaweza kuwa na wanaume kama 20, 15. Kwa sababu ya nini? Wanataka shortcut, una pesa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba naomba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni akuja atufundishe jamani, atupatie neema yake ya kwamba mapenzi ya kale ipate kurudi. Mapenzi ya kale, mapenzi ya kina babu zetu, mapenzi ya kina mama zetu ipate kurudi.
Amina, amina.
Maanake kama hauna mapenzi na mwenzako, basi hata huyo Mungu hawezi kuwa na mapenzi na yeye, kwa sababu yeye ndiye anapeana hilo penzi. Mungu ndiye mja, sio binadamu.
Lakini sasa tunamuonea Mungu Abdalla.
Amesema Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, mama amesema, sio mimi. Katika vitabu takatifu amesema Mwenyezi Mungu ya kwamba ategemeaye binadamu alaaniwe. Sio mimi nimesema. Sasa hawa watoto wa kike, watoto wa 2000 wanakutegemea wewe, wakati mtoto wa kike ana kitu kimoja, hataki hadithi. Anachotaka mtoto wa kike ni matendo. Wakati amekuja sema kwamba mimi nataka unipeleke salon, mimi nataka uninunulie nguo butiki, nguo ya bei ghali, wewe hataki kusikia kwamba ndio maana yake wanaume wanaleta mchongo.
Haki yake.
Wanakuambia kwamba kipenzi changu sikiza, na kuna mchongo nimetegea, nimefanya mahali, subiri, haijaivana. Hicho ni Kiswahili ambacho imeletwa na mtoto wa kiume ili ipoeshe. Watoto wamefanya mtoto wa kiume hawawezi wakawa na ile hali ya kwamba jamani tupate kusubira Mungu atu hawataki kusikia. Siku hizi mapenzi nakwambia kwamba ni biashara. Ndio maana unaona watoto wa kiume siku hizi wamekata kuoa, wanaolewa na wale majimama. Sio kwenda kwao, sio kwenda kwao.
Si hata kwa hivyo hata hao wamefanya hao majimama kuwa kitega uchumi.
Hata wao wanapenda pesa.
Hapana, sio kupenda pesa.
Abdalla, wanapenda pesa.
Sio.
Tafuta nini huko?
Hakuna mtu, hakuna nyinyi, kuna kitu mnasahau ya katika hii dunia, hakuna mtu ambaye hataki raha.
Kwa nini wanakubali kuolewa?
Wanataka raha, lakini hawana uwezo wa kupatia hao watoto wa kike ile raha inatakikana.
Hawana uwezo. Kwa nini?
Ndio manake wanatafuta raha mahali ambapo inapatikana raha kwa maji mama.
Lakini
Kwa maji mama, kwa sababu
Na tena wanalia siku hizi, wanalia
kwa hivyo wao pia
hawajitumi.
nini?
wamefanya majimama kuwa kitega uchumi.
Ni kweli.
So kwa nini inakuwa tatizo wakati wasichana wanatafuta majibaba wenye pesa mingi?
Hapo nimekataa kinywa kipana, hapo nimekataa kinywa kipana.
Unajua mjomba, kuna kitu moja umekuja vizuri, mama amekuja vizuri, Nazi amekuja vizuri, lakini mmeniacha kwa barabara.
Naam. Naam.
Naomba nikimbie mbio nikuje
Rudi barabarani.
Rudi, rudi, rudi.
barabarani. Nataka kusema hivi, mapenzi ni mazuri.
Naam.
Sana.
Mapenzo yalikuwekwa kuanzia mwanzo.
Mwana.
Na mapenzi siyo ya pesa, ni tamu. Hiyo mapenzi ina amani.
Mapenzi yenye haina pesa?
Ni tamu sana. Watu wanakaa chini hata kama ni kwa kunia, amani ipo. Lakini mapenzi ya pesa ni tata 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 mkiondokea. Hiyo si mapenzi. Na ukiona mwanamke anakuitisha pesa ni tapeli. Ukiona mwanamke wote katika mapenzi anakuambia babe, nitumie pesa, nitumie fare nikuje nikuone, hiyo ni biashara anafanya.
Lakini unajua hizi pesa ni za kuboresha tu maisha.
Ana na unataka umuone,
Si ati hizi pesa zinafanya akupende sana. Ni pesa tu za kuhakikisha kama labda wewe ni mume na mke, mumeishi vizuri.
Okay, ndarudi mali yangu amekuwa hapo. Mi mama yangu na shosho yangu hawako na hii tabia ya leo. Hawako na hii tabia ya kuitisha pesa kwa mfuko. Mbona siku hizi wasichana mpaka unaangalia huyu anaendesha gari gani, anaishi wapi, anakuuliza swali, hi baby, how are you?
amutoi.
Unafanya kazi gani?
Yes,
Si ndio ujue atakupea maisha ya aina gani?
Ni sawa.
na ndio ujue kama mtatoshana.
So mimi nimekuja kukupenda ama nimekuja kujua mali nafanya kazi?
Wewe
Unajua
Na kwani nakaa na
atumeke kutafuta kazi.
lazima kabisa.
wewe bila kujua unafanya nini?
That's why unaona wanapoteza barabara ya mapenzi.
Alafu hapana.
Hakuna.
Mtu kukuuliza hivyo, mtu anaangalia maisha yake labda miaka 2, 5 kutoka sasa ama 10. Ndio maana anakuuliza unafanya kazi gani, ndiye aone huyu mtu miaka 5 ijayo ama miaka 10 ijayo, wakati ambapo tutakuwa na watoto,
Kazi gani?
Yes, tutaweza kulea hao watoto?
tutaweza kumudu, tutaweza kulea watoto?
Aha. Na ukumbuke saa kila mtoto anazaliwa na sahani yake.
Hakuna.
Hakuna, wakitoka tumboni wanaita sahani.
Kila mtu, na ndio nakusaidia, tusaidiane.
Ingekuwa watoto wanazaliwa na sahani, hakungekuwa na watoto wa kurandaranda mtaani.
Asante. Kumbuka kuna mtoto sasa ni yatima, hana mama hana baba na anafanya kazi kwa serikali. Kuna mtu sasa tunaongea hivi anaishi ng'ambo,
Ni ukweli.
Na wanashikiliwa na serikali.
hana baba, wanashikiliwa
Hao, yes,
Hiyo saa ni serikali
sawa,
wanatoa pesa ndio waweze kuishi.
imewasaidia.
lakini maisha yao yote ni Mungu ameyabeba. Lakini hii mambo ya kuniitisha pesa kwa mfuko, hii mambo ya mapenzi ya hapa hakuna.
Nancy, lazima muitishwe. Nancy, unaona wao kwanza ndio wakitutongoza wanatupa pesa. Mtu ataenda hata akope gari, akuoneshe ana gari. Si lazima na wewe utataka maisha yao ya juu ya kuishi vile ana gari, vile ana nini.
Yeah.
Na nyinyi ndio hamleti ukweli, ndio wanawake wanawaitisha pesa sasa, kwa sababu hauji kusema wewe umekwenda kutongoza Nancy, unamwambia mimi naishi Runda, na waishi wapi?
Unajua wanawake wameharibika. Kibira.
Yes, hauna ukweli. Na Kibira ni mahali penzi alichagui vile umesema, unaweza ishi Kibira kwa sababu pia ni nyumba. Kwa nini hauji mzima mzima ukasema mimi baba nakutamani nakupenda uwe mke wangu? Ehe, nakupenda uwe mke wangu, alafu usisahau mimi naishi Kibira. Sasa tukae chini kwenye mduara tuulize tutajitoaje Kibira.
Tupige hesabu za Kibira. Ama tupige hesabu za Kibira.
Ehe, hata ni sawa, chochote kile utaleta nitavumilia kwa sababu nimekubali kabla.
Kama nimekubali kukaa na wewe huko, tutapiga hizo hesabu za hapo.
Lakini Nancy, pasta ataitisha Uber aje nayo hapa.
Akuje naye Java kabisa.
Siku hizi hata kwa Uber kuna Prado. Alete Prado hapa na Uber. Wewe ushaingia box, unajua mimi nilifika. Kesho kutwa hakuna gari. Gari iko wapi? Iko garage.
Unajua mjomba,
Alete pesa,
Naam.
wao wasichana unaona wana mapenzi ya leo inakuja na pesa.
pesa ngumu.
That's why unaona watu wengi hawana ndoa. Watu wengi wanakosa ndoa, wasichana wengi, kwa sababu bado anaweka bidii, anatafuta mwanaume wa pesa. Na hiyo
Hapana
Na
kitu haiwezi kusaidia.
waganga,
atafutae
Hata apate.
hachoti.
Na hakuna msichana ambaye unaweza kumtongoza na ukweli akubali.
ndio hiyo sasa.
Wasichana wote, sherehe ya kwanza kwa wanaume, mimi nawaambia, sherehe ya kwanza ukitongoza msichana mdanganye. Hiyo ni sherehe ya kwanza.
Sasa unaona, ya pili
Hiyo ni sherehe ya kwanza.
Hizo ndio tactics za kitambo.
mtuibie.
Manake wanapenda kudanganywa.
Hapana.
Msichana usipomdanganya atakwambia mbona unidanganya?
Nilikwambia uniambie ukweli.
Lakini unaona tushasema Abdalla,
Mdanganye. Sheria ya kwanza, mwanaume yeyote ukitaka kujiona ni dume,
Na ndio akijua ulimdanganya hakuna.
ndio maana tushasema
mtoto mlingoti, mdanganye.
Na wewe ukimdanganya kuitisha pesa
kudanganya. Unaona sasa hii kudanganya ndio maana inaleta hata mada kama hii,
Hakuna.
mbele.
kwa sababu
Akishaingia kwa nyumba, akisha kujua ukweli wewe unaishi katika nyumba room moja, hawezi kuacha.
tena anakuacha anaenda kwa kutafuta mtu wa pesa.
Ushamvunja mguu, ataka pale, atakuuliza zile vitu ziko wapi, wewe tulie.
Hatukatai, hatukatai. Na ndio sasa
Siku hizi wanakuacha, siku hizi wanakuacha
Lakini akiwa nje,
Nancy, ndio hakuna ndoa.
kabisa.
Nitakaa lakini hakuna ndoa kwa sababu nitanyapanyapa nje.
Kabisa, atatafuta sasa ule ambaye yeye anataka.
Unaona? Kwa hivyo hakuna ndoa. Kuwa mkweli, sema mimi naishi hapa Madongo kuinama, mama wanipenda ni hela yangu nyingi ngipata kwa siku ni 100. Tuifanyie kazi hiyo 100 tujenge penzi.
Ndio maana ndoa za siku hizi zinavunjika kwa sababu wanaume wanatumia uongo ambao ulikuwa unatumiwa tu kitambo.
Naam.
Sasa inapaswa kuwa wanaume sasa waache uongo, sababu uongo unaona ikusaidii.
Kitambo uongo ulikuwa hakuna.
Wewe utachukua msichana umpeleke kwa kabisa.
Uongo analeta sasa kina Abdalla, kina Pasta.
Si amesema wanawake.
Ndio nimekataa mambo ya kutoa pesa.
Utaona mwanaume amevaa vizuri vizuri vizuri, mfano ni mfano nafanya kama pasta hivi ama Abdalla. Alafu akwambia hana pesa. Akikuita bebi zote utaitwa, tukutane Java, zile hoteli kubwa kubwa.
Naam.
Ukienda hiyo ndio ya mwanzo na ndio ya mwisho.
Na mwisho.
Ukimpiga hapatikani.
sherehe ya pili, mwanaume usikubali msichana akwambie mahali mnakutana.
Saa ingine
Panga mwenyewe. Panga mwenyewe umwambie mahali mnakutana.
Lakini mimi nalaumu wazazi, mimi nalaumu wazazi.
Ukimwacha atakupeleka Java. Hey!
Ango.
Take control.
Kabla tuingie kwa sehemu ya wazazi, tutakuja baadaye kwa wazazi.
Wazazi mnaharibu watoto.
Mtazamaji, kumbuka tulikuwa tumekufahamisha kuwa unaweza kutupigia simu hapa kwenye studio na pia unaweza kutumia ujumbe pale kwenye WhatsApp kuchangia mada yetu ya leo ambayo tunauliza, je, mapenzi yamegeuka kuwa kitega uchumi katika kizazi hiki? Na nambari ya simu ni 0716103301, 0716103301. Na nisome tu baadhi ya jumbe zenu ambazo tayari mshatuma. Kuna huyu ambaye anasema wanawake wa kisasa hawana mapenzi, hata bibi yako ambaye umekaa naye miaka mingi, ukiishiwa na pesa hakuna mapenzi.
umesikia?
Huyu ni Armstrong.
Yatoke wapi?
Na kuna nadhani vile mama anasema mtu akula mapenzi. Na kuna KBC Channel 1, ukweli hii kiki kizazi hakuna mapenzi kwa wake hata kwa waume.
Si wanaume ni faithful.
It's true.
Huyu ni Evelyn. Na nadhani ni ukweli, sio wanawake tu ambao wanatafuta kwa sababu si amesema Abdalla mambo, kuna vijana wadogo wanaenda kwa wao wanawake.
Yes, wanalalia wanawake. Abdalla amesema vizuri, wanataka kwenda kwa sababu wanafata nini?
Kwa hivyo hata nyinyi pia pesa.
Enzi.
Umesikia Abdalla?
Haya, kuna huyu ambaye anasema jambo, hii mada yenu sielewi mimi, hata siku hizi siku gani na mwaka ndio tunaanza sasa.
Penzi.
Hii mada tunaongelea mwaka wa 2026. Je, mapenzi yamegeuka kuwa kitega uchumi? Achangia kwenye 0716103301. Nikuje kwako mchungaji, ulikuwa unawalaumu wazazi kivipi?
Wazazi ndio wanaharibu watoto.
Aje tena wazazi wanakutafutia mapenzi?
Kwa sababu mtoto wako ako na 20 years.
Naam.
Mtoto wako ako na 15 years. Already anajua vitu zote. Unaona mtoto anatumia simu ya 50,000.
Afanyeje?
Na alitoa wapi?
Na anaenda na system. Ah, yes.
So unaelewa eh?
Huwezi kumletea Nokia hapa ama Motorola.
So na mimi sijakununulia.
Si ako na boyfriend.
Boyfriend. Sasa ndio nimekuambia wazazi pia wanachangia kuharibu watoto.
Hawachangii, ngoja.
Lakini kuna makosa gani boyfriend kukununulia simu ya 50,000?
Ni sawa ya kazi gani?
Nancy, twenda na mtandao vile ulivyo.
Si ni simu?
Ya nini? Umeenda kufanya biashara tumeona
Ulikuwa unataka okay, ulikuwa unataka amnunulie ya 1000.
Sasa umekuja vizuri, ni kama vile pasta umeleta bibi ndani ya nyumba.
hata ya 700.
Kila leo yeye yuala sukuma wiki, kwa jirani watu wanakula kuku.
Na ako na mulika mwizi.
Akikaribishwa huko akale kuku atakosa. Ndio hao watoto wanaona wakienda shuleni wengine wana aina gani za simu, na nyinyi mkiwatongoza ndio mnawanunulia hizo simu za bei kali.
Kabisa.
Sasa makosa yenu mnawaachilia, amwaoi.
Hapana, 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 hapana.
Unaona?
Mimi nimerudia kukataa kabisa mapenzi yoyote. Ukiona msichana anakuitisha pesa, hapa hakuna lafu. Hiyo ni kazi amekuja.
Love inanunuliwa.
Na nini?
Na nikuulize,
Si unaona hata wewe ukija kuolewa pesa zinatolewa.
Tofauti na wewe ni mke wa nyumba, kuna responsibility za mke wangu, I'll do it.
Kuna mahari, kuna
Hiyo ni familia. Lakini wewe sasa, wewe mchupuko wa kando, mbona uniitishe pesa?
lakini simuona hata kuna msikilizaji mtazamaji amesema hapa hata wake siku hizi Ukimuoa pesa zikiisha, kuna uwezekano atakuacha. Kwa hivyo si ati ni michipuko tu ama mpango
Atakuwa
Ndio nimekuambia hawana sauti ya mapenzi ndani mwao.
wa kando ambao wanaitisha pesa.
Sauti ya mapenzi.
Watu watafute mapenzi.
Watakula mapenzi.
Pasta, sauti ya mapenzi, nyinyi ndio waongo vile Abdalla amesema 100%.
Hii.
Hamutaki kusema hamuna, hamtaki kusema maisha yako hivi, hamtaki kujuza watu mpaka maisha yenu, kumwambia bibi, wewe umekuja hapa tuishi, mimi siwezi nunua zile viatu hata zile za juujuu, siwezi mimi kununua hizo simu za bei kali.
Naam.
Kama unanipenda kikweli kimapenzi, kuja tuanze hii safari, tujue tutafanya nini. Kama wewe utauza mtumba, kama bibi naye atapika viazi karai ama atapika nini, muunganishe ile pesa muishi maisha mazuri.
Naam. Naam.
Lakini wewe unajimwaga mwenyewe mzima mzima, unakuja unasema nina Prado hapo nje, kumbe ni ya
Na pia wanaume na pia kaa haya. Wanaume pia wakati ambapo pesa zao zinaisha mara nyingi kwa ndoa, pia tabia zao hubadilika. Napata kuwa hata anaanza kuwa mkali ama anaanza kwenda kulewa.
vita, kukupiga vitu zile
Huyo mwanamke si ataenda tu. Sasa utaanza kusema ameenda kwa sababu ya pesa.
Mnatutesa, mnatutesa.
wateswa kwa nyinyi.
Wanaume wanateswa na mapenzi.
Kwanza ni kichwa, nyinyi wenyewe mnapiga mnada hapa mkisema nyinyi ni kichwa na mshindi,
Na pesa mnaitisha ya nini sasa? Mnaitisha pesa ya nini?
kwa sababu nyinyi ni kichwa. Tukaitishe nani?
Unataka tutoe wapi pesa?
Tukaitishe jirani?
Abdalla Mambo, mbona wanaume tabia zao hubadilika wakati ambapo pesa hupotea?
Naam.
Na unaona sasa pesa ikipotea na wewe umeanza kuwa na tabia ambayo haukuwa nayo, mwanamke atakuacha na sio kwa sababu ya pesa.
Naam.
Anakuacha kwa sababu tabia zako pia zimebadilika.
Thank you very much. Umeniuliza swali nzuri sana.
Naam.
Kaza ulimi hiyo machi itoke vizuri.
Wajua mwanamke ni kama ni mtu ambaye aliumbwa kufuata mali kuna hela.
Naam.
Sasa ikiwa wewe hela zangu ndio imekuweka uwe na mimi, definitely sasa kwamba nakuwa mkali kwako na kuchukia. Ninajua kwamba huyu kuna siku ataenda sababu sina hela.
Oh, so unajiandaa tu.
Jambo la kwanza. Pili, mke wakati ambapo anajua kwamba wewe huna hela, dharau ingia. Hata kuna msemo inasema kwamba jua tabia mkeo wakati umekosa hela.
Wakati hauna hela.
Naam, ndio utajua kwamba kumbe nilikuwa nimeoa jini.
Ala.
Sio binadamu, si malaika, nilikuwa na msifu malaika, kumbe ni jini. Hapo unajua kwamba yenyewe kwa kusema kweli huyu sio mwenzangu. Huyu nakwambia kwamba ni mpinzani wangu, sio mwenzangu. Ushaona? Sasa mwanaume huwa ako na msongo wa mawazo. Sina hela, ile imeisha. Nguvu ya mwanaume ni pesa. Sasa inatakikana mke ambaye alifunzwa na wazazi ya kwamba jinsi ya kuishi na mme, jinsi ya kutuliza roho ya mme. Mke ni dawa, mke ni tiba maalum tena kwa mme. Wakati unaona kwamba amesononeka, amehuzunika, sisi kama wanaume tunaweka mambo mengi rohoni mwetu. Ni ngumu sana tutamke, tuyaseme. Nyinyi mnasema mwanamke anaweza piga ongea na simu kutoka hapa hadi Mombasa bila kumeza mate. Sisi hatuwezi kunipigia simu kwa dakika 3, unanichosha. Lakini sasa hapo ukiona kwamba mimi kidogo nimeingiwa na huzuni, anza kunibembeleza, dadi, ni nini mbaya? Ndio kweli, unaona? Unibembeleze, dadi, ni nini mbaya?
Wewe ulinibembeleza wakati ukiwa na pesa.
Of course. Wakati umeleta karibu. Unajua kwa nini wanaume wengi wako na mchepuko? Kwa sababu kama nyumba kuna kelele, kama nyumba kukaliki, nikienda kwa mchepuko nyumba ndogo, napata utulivu, napata naoshwa, napata kwamba mimi nakandwa, mimi nitaenda pale nitahama.
Hizo ni tabia, ni tabia Bwana Abdalla.
Si tabia. Sasa wakati kidogo pesa inaisha, najua kwamba mke wangu hapa atanibembeleza. Unakuwa na maneno ya imani, unanieleza kwamba mume wangu, kumbuka tulisema tutapendana hadi kifo itutenganishe.
Uende huko ukando urudi kuniambia mimi una pesa.
Pesa sio kitu, imeisha. Aliyeleta ni Mwenyezi Mungu, ataleta tena. Niombee, tuombe, tushikane mkono. Nitalia machozi iishe nikijua kwamba kumbe bado mimi ni mwanaume. Hata kama mmeo anafanya kazi ya kubeba zege, akirudi kwa nyumba akiona kwamba nimerudi kwangu mimi ni mfalme, atafurahia. Unamkaribisha na uji. Unaona bwana, ni kwamba tunakaribishwa na uji, tumetoka kubeba zege, tunaambiwa kwamba karibu baba, unapata uji pale, kopo la uji imejaa hadi inamwagika. Unaambiwa baba, kunywa, nenda ukakoge kwanza baba upate nguvu, alafu unywe uji upikiwe. Hapo kwamba unaona kwamba kumbe mimi ni mfalme. Maana kule nje nimedhalilishwa, nimedhalilishwa.
Kwa hivyo wewe ngoja nikukatize.
Naam, naam.
Wewe unataka kutunzwa kama mfalme, lakini hutaki kuitishwa pesa.
Sivyo hivyo, hapa haunielewi kidogo, wacha kidogo nirudie kauli yangu. Maana uliniuliza vizuri sana, kwa nini wanaume wakiishiwa na hela Wanakuwa wakali. Ndio maana yake nakwambia tabia inabadilika.
Tabia inabadilika.
Kwa sababu gani? Tabia inabadilika, nimekosa hela. Sasa pale dharau itaingia, mke wangu atakuwa na dharau kwangu.
Kwa sababu ya uongo.
Si hata wewe mwenyewe umesema,
Kile kitu kinafanya mwanamume akasirike kwa nyumba ni dharau,
si umesema nguvu ya
Dharau na we mwenyewe ndio
ni
mwanaume ni pesa.
umetaja hiyo dharau.
pesa. Na nikisema ni pesa, si mamilioni. Ninaweza kuwa niko na shilingi 100 kwa mfuko, hiyo ni nguvu. Ukiniomba kwamba dadi nisaidie na hela nikanunue mboga, wewe mboga ya majani nenda pale kupatia 100, nunua mboga za majani pale, hata kama hatuna mafuta ya kukaanga, wewe chemsha hiyo mboga ya majani, tia chumvi tukule, niimbie nyimbo za kuni duaza, Mungu atusaidie, Mungu atupenda sisi.
Sasa nikuimbie wimbo aje na sijakula, una pesa, kwa hivyo hatuna
Mboga ya majani hapo kula.
We
Sisi tulikuwa tunakula mahindi ambayo imechemshwa peke yake na mama anaimba pale nini.
hata wewe nikikupea mboga za majani utakuwa na nguvu ya kuimba.
Definitely. Maana mimi nilifanya nilete, umeridhika na ile mimi nimekupa.
Nancy.
Mimi nitakufurahia sana, mimi kwanza nitakuimbia.
Na tena mjomba, naomba wadada waelewe kitu moja.
Naam. Ndio.
Usitake maisha ya juu sana. Maisha ya juu sana, weka bidii
Kwa nini?
Hapo umekanyaga Nancy
mfukoni mwako, ujilee wewe mwenyewe. No, let me tell you this.
Sasa sitatoa fungu la 10, nitatoa fungu la 20.
Amina. Sasa
Ati wewe ukae tu maisha yako ukisema mimi nataka tu maisha ya chini.
ngoja, maisha, usitake maisha ya juu sana. Anzia maisha yako chini, msichana, bidii yako.
Si lazima, si lazima.
Ngoja kidogo. Tumeona hapa Karen. Tumeona huku watu. Mimi nakaa na watu. Sinakaanga kwa ofisi naona na watu. Nikitoka hapa sinakutana na watu. Na kuambia ukweli, pesa ya mwanaume usipende.
Hakuna.
Pesa ya mwanaume usipende.
Wacha nikuulize mchungaji.
tupende nini?
Mama, wacha niulize mchungaji.
Penda jasho yako.
Kwa mfano, wewe ukiwa na mtoto wa kike, sijui kama mtoto wako ni wa kike ama wa kiume. Wewe una mtoto wako wa kike na umemlea kwa maisha ya kiwango fulani. Unamnunulia, najua labda saizi ana tablet ya 100,000 ama 50.
160.
Sasa ushaona? Sasa unataka kuniambia wewe utakujaje
Waona vile unajua bei,
Mtoto wangu wa kijana na laptop ya 160.
Sasa ona, tuseme angekuwa mtoto wa kike. Alafu sasa ameshafika umri wa kuolewa. Utamwambia tena aenda aanze maisha ya chini, na wewe tayari kama mzazi ulishamweka kiwango cha hali ya juu.
umemlea maisha ya juu,
Kwa hivyo yeye atatafuta mwanaume ambaye ataweza kumpa
Unajua Nancy,
kumlia
maisha kama ya baba yake.
ni sawa, lakini sasa sio hiyo
si laptop sasa.
Sasa itakuwa farasi.
maisha tofautisha kwa ndoa. Huyu mtu ameolewa ni mke wa mtu. Sasa wewe mwanaume, lakini wewe bado girlfriend, hatujaoana, haunielewi, unaniitisha pesa ya kazi gani?
Ndio mimi nakuuliza wewe, ndio mimi nakuuliza wewe pastor, wewe kama una mtoto wa kike, umempea maisha mazuri, umempeleka group of schools, umemnunulia laptop, umesema ako na tablet ya 160,000.
Ya 160. Yeah.
So utakubali huyo mtoto wako wa kike akuje na mwanaume ambaye anampeleka date hapa nini Grogan?
Akipelekana data
Ni chaguo lake. Siwezi ingilia.
si chaguo lake.
Siwezi ingililia.
Kama ungejua hivyo ungemjenga.
Wewe unatudanganya pastor.
Hapana, hapana.
Ngoja nikwambie Nancy, shida hata si pesa.
Wacha nikwambie, huko kwetu mama, kidogo nimalize ka point. Huko kwetu nikiongea hivi, Mungu ni mashahidi. Kuna kijana mwingine alisoma hata akakuja kwa kaseti hapa Kenya. Sisi kwetu Trans Nzoia kuna kijana mmoja msomi, ukitaka kufanyiwa mahesabu tunamwaminia. Hako na ofisi hapa town. Alienda akaoa msichana kutoka mahali inaitwa Saboti.
Aha.
Msichana hule hata shule hakuenda, alikuwa mchungaji wa ng'ombe. Unaelewa? Na hao watu ile maisha wako na watoto wangapi?
Watatu.
Na watoto wao wanasoma shule nzuri.
Nzuri.
Ule aliacha wasichana wote huku na akaenda akapata ule msichana hata si msomi. Na wamechukuza. Na huyo msichana akampenda, kijana akampenda.
Lakini umetuambia kijana ni mpiga hesabu mkubwa, kwa hivyo ana pesa.
Sawa, ngoja.
Bado pesa tu iko hapo.
Bado pesa iko hapo.
Ngoja. Lakini katika mapenzi yao hakukuonyeshana pesa. Wakiona
Iko.
Unafikiri ule msichana angetoka Sabotia kuja kukaa hapa bila pesa?
Yes. Na si alikuja na hakuwa na kitu.
Alijua nani mwanaume alikuwa na pesa.
Lakini mwanamume alikuwa na pesa.
Lakini msichana hakuwa anamwilisha pesa.
Unajuaje?
Hawa
Alitoa wapi?
Si umesema mwanaume alikuwa mpiga hesabu, alafu
Mwanaume ako na pesa.
alafu
Lakini msichana hakuwa na pesa.
unajua
Lakini alimpenda.
msichana kwanza, pastor, msichana hata hapaswi kuwa na pesa. Unapaswa kuja, ndio maana hata ukiolewa unatoka ndio.
ulishwe, uvalishwe, ulale. Yes.
Wewe ukioa mke wako alitoka na vitu zake kwao, si alikuja tu hivyo bure?
Alikuja amesimama
Lakini wakati wa harusi alipewa, alinunuliwa jokovu, akanunuliwa kitanda, akanunuliwa hizo
Ndio hiyo sasa.
kwa sababu
seti.
Hata ndio njia moja ya kuonesha kuwa yeye hapaswi kuwa na chochote, mnapaswa kumpea vitu vyote wakati wa harusi.
unamuoa,
Ndio maana wakati wasichana wanaitisha pesa kwa uhusiano, whether mimi ni mpango wa kando ama ni mke wa pili, nina haki kwa sababu hata tamaduni zinakubali mimi nipatiwe vitu.
wanatakana wapewe.
Na nimerudia kusema Jilehe, wache na maisha ya juu. Jilee na yako.
Hii mambo yako ya maisha ya chini, pasta.
Wajua
Yaani wacha tu mambo ya kutegemea watu.
pasta hajaangalia kitu moja.
Lea yako.
Haujategemea watu, wewe umesema wewe ni
Sasa mbona mahusiano wewe tumejuana I love you baby unanitisha pesa ya nini?
Aya, kwa sababu wewe ulianza na pesa.
ya kusustain. Wewe ndio ulianza.
Ya nini?
Deti zile nyinyi mnawapatia watu hao wasichana kizazi cha sasa, ndio hakuna mapenzi, ni kitega uchumi, kwa sababu mkiwatongoza unamuonesha msichana unajiweza.
Mimi siwezi patia mwanamke pesa. Siwezi.
Ah, pasta kwanza wewe ndio unazimwaga kuzimwaga.
Siwezi. Sasa imetoka wapi?
Ah, unazimwaga kuzimwaga. Tugange hivi, niambie, tafuta msichana ukijua anapenda pesa, mwambie ukweli ya zile pesa wewe unaweza. Sasa kama wataka pesa bebi, niambie nifanye nini ndio tuongeze pesa tuatulaumiani.
Hai.
Basi.
Lakini pesa
Mnaweka makucha marefu hivi umekaa hapa mimi nihangaika nikwambie baby shika.
kwenu utaka kwa
Wacha kwanza tuende mambo. Na mtazamaji unaendelea kutazama Kudzacha ikiwa sehemu ni ya Mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunakuuliza je, mapenzi yamegeuka kuwa kitega uchumi katika kizazi cha sasa? Nakumbuka aweza kutupigia simu kwenye 0716103301, namba hiyo iko pale kwenye runinga yako. Waweza pia kututumia ujumbe kwenye WhatsApp na tutaweza kusoma ujumbe wako tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza. Tunakwenda mapumzikoni, tutarejea papa hapa baada ya mdoso kwa mrefu. Na mtazamaji unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha, na kukumbusha tu tena, waweza kutupigia simu hapa kwenye studio ama kututumia ujumbe kuchangia mada yetu ya leo, ambapo tulikuwa tunauliza je, mapenzi yamegeuka kuwa kitega uchumi katika kizazi hiki? Na nambari ya simu ni 0716103301, 0716103301. Tupigie simu na tutaweza kuchukua simu yako kusikia maoni yako kuhusiana na ikiwa mapenzi yamegeuka kuwa kitega uchumi. Na nikuje kwako mama, kuna swala la wanaume kutumia pesa, kwa sababu hata kitambo ukiangalia hata wale ambao walikuwa zile familia za kifalme walikuwa wanasema ule ambaye ana mali mingi ana wake wengi. Kwa hivyo inakuwaje ni vigumu sasa kwa wanaume wa kizazi hiki kusema kuwa wanawake wanahitaji pesa mingi, na tumejua tu tangu kitambo wanaume wanatumia pesa kuwa attract wanawake.
kwa sababu kwanza ni walafi.
Hey, oba Nyasaye wange.
Wana walafi anataka akunyi, wakishakuwa tu ukiingia ndani ya nyumba we ni kama zilisaulika.
Wachoyo. Ah.
Ehe, sasa atataka atembeze hiyo pesa yake huko nje kutafuta wengine.
Mhm.
Anashindwa majukumu ya kwake, anatafuta ya majukumu ya huko nje ambapo hatatoboa.
Mhm. Mhm. Kweli.
Huyu huyu ulimleta ndani ya nyumba, kaeni chini mwelezane, mwenda wapi, mutashika wapi, mutawacha wapi.
Naam. Naam.
Hiyo hata itakuwa mapenzi nzuri ya muulizani.
Mhm.
Wewe leo umenileta unanambia huna pesa na unalala na wallet.
Mhm.
Tukiitisha kitu unaingia bathroom ukatutole huko pesa.
Mhm.
Kwa hivyo wewe ni mchoyo.
Sasa wale tingelala wapi mama kusema ukweli? Umeona vile mnatufanya, yaani mnafuata.
Juu ya meza ama juu ya stool ya bedroom, wekelea juu ya bedroom, kama vile umeweka hii simu yako hapo, wekelea.
Kwa nini unaficha?
Kuna mabwana wengine ndio unaona wasichana wa sasa wanahitaji pesa ama wake wa sasa wanataka pesa. Mtu hatajui pin namba ya bwanake ya M-Pesa,
Kwani wao wanajua?
lakini nje vidosho vya nje vinajua, wewe wa ndani haujui.
Mhm.
Hata emergency ikitokea ndani ya nyumba, anguke afaint, wataka kumpeleka hospitali, haujui namba, hujui vile utamsaidia.
Mhm.
Ndio lazima tuwaombe pesa, uwe na akiba umeweka kwa wardrobe, chochote kikitokea ukajistiri, utakuwa watu wanaona bwanako kila siku anavaa suti enda kazi.
Lakini mama, hata umenikumbusha kuna mtu ambaye siku hata ninajua screen saver yake ni kala gani.
Ehe.
Wakitembea na simu wanatembea tu naye ikiwa hivi. Utajua pin, hautajua hapa simu yake inafanana aje, kwa sababu hataki kwanza, hata si pesa tu, hataki aujue mazungumzo yake kwa simu ni aina gani. Kwa hivyo akienda bathroom
Na kibahati mbaya simu ikilia usikie mwanaume kamili
Huyo ndio mwanaume kamili.
Ati ndio
kitu
Huyo ndio
mwanaume,
gani?
mwanaume
Na
huyo ndio mwanaume.
kamili.
huyo ndiye atalea watoto si wake, na huyo huyo mwanaume huyo sio kamili atalishiwa bibi, kwa sababu wewe kila kitu kile mimi nahitaji, hata ngitaka bra nikikwambia ati hiyo tutaangalia, au niende wapi kutafuta hiyo
Bas. Na hii mambo ya tutaangalia na tutaona hii ndio
na
Unajua, wacha niwasaidie.
maana inafanya wanawake wanachoka kwenye ndoa.
Wacha. Unajua, wacha nikwambie, mapenzi ni tamu.
wanachoka
Mapenzi ni tamu.
Ukweli.
Mapenzi ni tamu. Mapenzi ya ile mapenzi ile sio ya pesa.
yakiwa na ukweli ya ukweli,
Yaani wewe unachukua moyo wangu, nachukua roho yako, tunaweka mahali pamoja tu, tunaanza kusafiri bila kuitishana pesa. Ile nimekupatia na roho safi 200, 500, bila ile ya kuniambia hey, nataka kwenda saluni nitumie 2500. Oh baby, si nataka kulipia.
na 200 utafanyia nini?
So mapenzi inaweza tu kuwa sawa wakati watu wanapewa 200 na 500.
Yani mapenzi ile sasa si ya kuitishana pesa.
Lakini mbona wewe hata hata wakati unapeana mfano, kwa nini upeani mfano wa tukue na mapenzi tupendane na nikupe shilingi 50,000?
Na kwa nini wewe?
Mbona tu unasema
Ya nini
Yes,
200 na 500?
sasa? Ya nini? Biblia inasema mwanamke ataacha
ngoja,
Ashuke nywele alipe rent.
wazazi.
huyo ni mnafiki na ni mchoyo.
Unaonea wanaume, unaonea wanaume.
Ndio hapo ndikuwa nakuja.
Na
Kwa nini wewe unangoja uombwe kila leo? Unazo, nipe bajeti yangu mwenyewe nijipange.
Juu hata wewe unaona nywele imeharibika, simpatie tu pesa aende atengeneze.
Nywele ikiharibika, kitu nitakuomba, ndakwambia nipe ruhusa nende ngatengezwe nywele. Siku haturudi kwa pesa, sio pesa, kwa
Tunapaswa kuomba ruhusa, sio pesa.
Nancy,
sababu umeniweka ndani ya nyumba, nipe mfuko wangu.
pana, nimekataa kata kata. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Wewe umeona kwanza pesa, hata example yake ni 200 na 500.
Sasa
Hata yameenda sana. Mimi nasema 50.
50 ufanyie nini?
Ile kitu iko katika ndoa, wakati unaoa mke lazima ujue kwamba nimeoa mfanyibiashara ama nimeoa mke kuja kunisaidia.
Hata inunui switi za watoto.
Mke ambaye anakuja kusaidia kuishi ni ule ambaye anakusaidia kuendelea kujijenga.
Amina.
Si hata kwamba kujijenga yeye mwenyewe, ili mjijenge muendelee, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba hesabu yake ni moja, moja ongeza moja ni moja, nyinyi mtakuwa mwili hili, mwili moja.
Very good.
Sasa wakati ambapo yeye amekuja ananiitisha 50,000 ya kazi gani?
Yes.
Anaitisha shilingi 100 ya kazi gani?
Ya kazi bajeti yake hata hafai kuuliza Abdalla.
La, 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 la. Mwanamke ni mratibu mzuri sana hata kuliko wanaume. Mimi nimekubaliana na hiyo. Ule mke ambaye amebeba roho ya nyumba, roho ya kujenga.
Ya mapenzi.
Unajua unaweza pata mke wakati una pesa ufilisike kama panya ya kanisa. Ile kitu iko katika, nakwambia kweli mjomba,
Hai.
Kanisa hakuna pesa.
Kanisa italalamikaje?
Mimi nakwambia kanisa kuna chakula, kuna hela na zinapelekwa bank. Kwa hivyo panya kuna cha kukula hapo. Ile kitu iko, mimi nakwambia ya kwamba mke anafaa awe mke ya kupiga darubini, ajue kwamba tu kwa ndoa mume wangu nafaa tufanye hii, tuwe na malengo. Maanake sisi wanawake kusema kweli tuna mambo mengi sana tunafanya, tunashughulikia mambo mengi hadi tunasahau kukaa chini kujenga nyumba yetu. Watu wengi walikuwa wanafanya kazi, kuna watu walikuwa wanafanya kazi, ameajiriwa, wakati wa kustaafu akienda anaenda na ile rukwama amepewa ama jembe, uma ende ulime nayo ndio ametoka nayo kazini.
Good. Umekuja vizuri.
Lakini ukipata mke ambaye akumbuki chapati, akumbuki nipeleke Dubai, akumbuki nini na nini, anakumbuka uwanja, anakumbuka fanya hivi, mume wangu akupatie pressure, yani akupatie ile sindikisho ya kwamba mume wangu hii mwaka nafaa tufanye hivi na hivi, akushtue siku ya kuzaliwa kwako ya kwamba mume wangu mimi nimekuzawadi na hii na hii ni pesa yako.
Sasa hiyo ni akitoa wapi pesa na
Akuombe pesa ya mikoba. Hiyo mikoba anatumia kwa njia inayofaa. Hata kama unakula mboga za majani, anasema kwamba ninavumilia kwamba kesho tuwe na maisha mazuri.
kwa sababu umemweka kwa timetable yako.
Lakini sio ati ya kwamba wewe ikifika wakati wa kuzaliwa kwako nisipokupatia maua, nisipokupatia hela, unanuna kama mandazi ya Bama. Haitakikani. Kuwa mke ambaye anatengeneza nyumba yake mwenyewe. Wakati ikifika baada ya miaka miwili, miaka mitatu, mume wangu ulikuwa na kasirika nikikusukuma, angalia hii shamba, hii plot ununua,
Na mbona nisinune
Umempa
angalia hiyo ni
kama
kwa sababu umempa pesa.
sawa, hiyo umenipa nguvu. Na Waswahili wanasema nguvu ya maji ni mawe. Sasa mimi nitaongeza nguvu kabisa, nikisema kwa najua kwamba mke wangu nikimpatia shilingi 10 atanirudishia ikiwa shilingi milioni 1. Mke wangu
Ukimpa.
wewe ulioa bibi, wewe ulioa mke?
nikimpatia mimba atanipatia mtoto. Mke wangu nikimpatia shamba atanipatia boma.
Nancy
Ngoja kidogo.
amejiroga mwenyewe,
Mke ambaye anakili kama hiyo ndio mke bora.
Abdalla, wewe
Amina.
unasema unampa.
unataka mke ama unataka mtu wa kukuja kuboresha biashara kwako?
Sasa unakasirikia nini Abdalla?
Hapa nikasirika mama, manake tuwanyonywa.
Unataka mke?
Ndio unataka mke ama unataka mtu wa kukufanyisha kufanya biashara?
Mimi nataka mke wa kunisaidia kuendelea, kwa sababu sisi wanaume kazi yetu ni kutoa tu. Mwanaume kazi yake ni kutoa. Mwanaume ni mfalme. Ukimsifu kidogo hivi, wanaume wanapenda sifa.
Lakini pastor amesema hamwezi toa, sasa tutasaidiana.
Unatoa
Na wewe
Kwa sababu
pesa ya nini?
pesa na nini?
hatutoi kwa wale ambao wanatunyanyasa, wale ambao wanatunyonya.
Yes.
Lakini mke wako hakunyanyasi, si ni mke wako?
Ngoja.
Unajua nazi hapa kidogo.
Please.
Naam.
Kuna mimi nimeshakutana na msichana. Hiyo siku nilikuwa nimechoka. Sijatoka kama pasta, nimevaa shati yangu nzuri, chinisi yangu vizuri, nimechukua kama CDC kangu nimekanyaga ukuta. Nimetulia. Nikakuwa nimekaa mahali kwa mkahawa, nilikuwa nangojea jamaa mwingine akuje.
Naam.
Msichana akaja pale tua tua tua, makucha marefu, nywele ameweka vitu zingine hapa, anakaa kama shetani kidogo, yani amejipotoa potoa.
Ay, mama yangu.
Akakaa pale.
Wewe umewahi ona shetani pasta? Najua wewe ni pasta.
Anazifukuza, anawaombea, anajua.
Akasema hai, amechukua pikicha ameweka hapa.
Hey.
Hai, amwambia hai tu. Oh, anaanza kunidanganya hapo, sijui kama nilikuonanga wapi. Akasema okay.
Kwa kanisa.
Si kwa kanisa, si nilikuwa nakuona wapi? Wanakuwa na lugha ile mnakujanga nayo. Si nilikuona wapi? Nikamwambia okay.
Si anaweza kuwa alikuona pia hapa kuzake.
You look familiar. You look familiar.
Sasa akaniambia nimnunulie kinywaji. Kamuuliza nini? Akamwambia sababu mimi nilikuwa nakunywa kofi uitisha. Akasema mimi situmiange hii. Akamwambia nini? Akamwambia waiter, imagine aliitisha kitu ya hoteli peke yake, maana nilikuwa kitu hapo, hiyo kitu yeye aliitisha ni 6,000.
Kwa mtu anaendesha Mercedes hiyo ni pesa kidogo.
Si umesikia?
Ni pesa kidogo. Wewe mwenyewe umejitangaza
Nilimwambia madam tu,
Umekuja na Mercedes.
utajiri. Yes.
nimekuambia, nikamwambia madam tulia kidogo
So Mercedes unataka kununulia mtu kofi ya 50 bob.
Nikamwambia utatumia kile natumia hiki.
Sasa hiyo ni uchoyo pasa. Unajua pia lazima pia tujue mahali uchoyo inaingilia.
Sio uchoyo. Uchumi.
Na nikamwambia hii biashara
Sio uchoyo.
Uchumi gani?
hapa
Anaendesha Mercedes na haezi nunua.
okay, nikikuwa na Mercedes haimaanishi pesa zangu zitatumika vibaya. Wanaume tuchanuke.
Ukimpatia mwanamke ndio pesa imetumika vibaya.
Waacha uchoyo.
Na si ndio ni bibi yangu.
Kwanza ulikuwa unamsikiza kwa nini? Kwa sababu umeshampotezea muda.
Hiyo time yake umempotezea ndio
Ulikuwa unamsikiza kwa nini?
Nilipo mimi
amejilipia.
Yeye analipisha muda.
yeye alilipisha muda. Sasa ndio kazi mnafanya.
Sitting allowance.
Hatutoi.
Sitting allowance.
Sisitoi.
Mwaka 2026 mtalipa sitting allowance, walking allowance.
Hakuna wanaume fanya hivi, enda kwa hoteli chipu na akikataa wacha mwenyewe ajilipie.
Lakini yeye anatafuta mtu wa Mercedes, hawezi wapata huko, anajua mahali wa kuwapata.
Hataki hoteli chipu ya nini?
Na sasa unatumika.
Na wewe ona hata yeye
Hiyo si kutumika, analipisha muda wake.
Mbona nyinyi, mbona na pia nataka hata serikali mutoe mjadala, mutusaidie sisi wanaume, muweke
Analipisha muda wake.
msaidie nini?
sheria.
Sheria ya nini?
Mwanamke akitaka kutoza mwanaume
Serikali imetoa affordable housing, wewe nunulia wanawake nyumba.
na sisi wanaume tuangaliwe. Msichana akikuitisha pesa apelekwe kotini.
Tena bei rahisi,
Kwanza nyumba bei rahisi, nunulia wanawake nyumba sasa tuone.
bei rahisi, tununulieni nyumba,
Wanawake nataka
Kwanza Abdalla Mambo ndiye amesema watu wawekeze pesa, watengeneze pesa. Haya, wanunulie, wakikuitisha nyumba utanunua?
atununulie nyumba mimi na Nancy.
hai Abdalla, hapana.
Mimi nimesema sasa iko hivi.
Kwanza deposit 5% tu.
Nancy, unajua kuna kitu kimoja hujui siku hizi. Hao watoto 2000 hata kumsalimia peke yake. Hiyo peke yake lazima ulipie kwa kumsalimia.
Kwa nini
Uone huyo alisalimia pastor
Salamu peke yake.
umemsimamisha?
Kumuuliza jina peke
Umemsimamisha
Si umempotezea muda.
yake. Ulipie. Sasa huyo ni mfanya biashara ama
Na wewe unamuuliza jina ya nini?
Dakika 5.
hiyo ni makosa.
Uone pastor dakika 5 6,000.
Hiyo ni biashara.
Siwezi toa.
Si biashara.
Tena ya hali ya juu, unyang'anyi, ufedhuli.
Ngoja nikwambie Abdalla, na wewe kama hutaki kunyanyaswa unamuulizia nini jina?
Unamza jina ya nini? Wewe unatafuta nini?
Hao ndio wachokozi hiyo.
Unamsalimia nini?
Vijana si wachokozi, watoto wa kike amekata nguo iko hapa tumbo kati, amevaa kitu imefika hapa. Mbona mnavaa hizo vitu? Alafu
Lakini mbona nyinyi mnawasikiza? Kama ushamwangalia tu kwa kuvaa kwake ukajua huyu ataniitisha pesa.
Wacha hata hivyo. Hata ye wao si wanasanga.
Ndo.
Kina wewe ni si wanafungia hapa.
Hiyo ni mtindo.
Si wanasanga.
Lakini mama,
Hiyo ni mtindo.
Sasa mama kina tuko kazi.
kama analalamika kuhusu jinsi wanavyovaa, si ukishamuona ushajua huyu wa tumbo kat ataniitisha 50,000.
Huyu ni wa pesa. Wacha niachane naye.
Mbona mnawaongelesha?
Mimi siku hizi natembea na goggles.
na mimi nataka okay, ni sawa.
Maana yake mimi sitaki matemptation. Natembea na goggles. Fika kwa barabara.
Wacha iwe matemtemshini hata iwe sijui manini, pesa mtatoa. Nyinyi wenyewe ndio
Pesa hakuna kutoa.
Sitting allowance.
mnajiuza.
Ya nini sasa? Okay, wanaume wale mnaotazama asubuhi ya leo katika kipindi cha Mama Maliwaza, nataka kuongea na wanaume. Ukiona mwanadada yoyote anakuomba pesa, my brother, anza safari.
Sense danger.
Safari aende wapi?
Sense tenza. Hiyo pesa unakuitisha 10,000, nunua kuku.
Na lazima atataka bibi. Aende aende wapi?
Anunue nini?
Kuku.
Atatoa wapi bibi? Atatoa wapi bibi?
Hiyo.
Kitu mzuri mngetuambia nyinyi wanawake, tafuteni mabwana wale wanakaa chini akwambie mimi nina pesa fulani. Na hii pesa yangu nataka ndio yangu na wewe, na ndio tukipata familia tutaendelea.
Doba Nyasaye wangu.
Tuifanyeje ikue, tule sisi wote.
Mama kumbe uko mama. Mama.
Lakini sio wewe wajifanya unaweza kila kitu za kuitisho Unaanza kumwambia mtu
Mama. Mama. Wanaume wanateseka. Wanaume tunaenda mjengo.
Wacha tu mlikuwa muende wapi?
Tunabeba mawe.
Si mnaenda kutafuta pesa?
Tunang'ang'ana usiku. Alafu unatisha 5,000 kusema ukweli.
nasi
Na mama yangu hajakula.
Amepiga hesabu zako akaona kama ulienda mjengo Monday mpaka Friday huwezi kosa 5,000.
Alafu na mama yangu hajakula na wewe ni mpango wa kando.
Pia mama yako anaishi Trans Nzoia, anapanda mahindi hapo nje, achune mahindi.
tuache mpango wa kando, acha kuonea mpango wa kando, tulete wote ni
Nancy.
Ah ah.
mabibi.
Abdalla, pasta anasema ati hawezi kupea 5,000 na mama yake hajakula.
Nancy, umetoa gani Yesu kusikia?
Mama yako hakai hapa. Mama yako si ako Trans Nzoia anachuna mahindi hapo nje.
Ah, mama yako ashakuzaa.
Ah.
Mimi niko hapa Nairobi, mimi sina shamba.
Ah.
Kwa hivyo shamba yangu ni wewe.
Ni mimi. Na sasa ni mapenzi gani hii ya pesa?
Eh.
Na ni mapenzi tu imeshikana na pesa.
Na nini? Basi wacha hiyo mapenzi ikae na nikae na pesa yangu.
Sasa pesa yako utakuwa na
Na ukirudi nyumbani unaitishwa mke.
Haina shida, ninapata mtu hataki pesa.
bibi vipi? Ai, yuko wapi?
Si sahi, sahi utapata.
Ah, wako.
Ana tumbo ana eh.
Hey, juzi nimekuwa Masai Land hapa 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 Kajiado hapa. Hapa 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 last Saturday.
Kwanza hao ukiwazungumzisha tu ataka
Baba,
Masai msichana akaambia mama yake, boyfriend wangu haitishwi chochote hapa.
ng'ombe 100.
baba, huko ni hatari.
Mahari.
Akasema sitaki, ni mimi tujijenge na huyu mwanaume wewe.
Ah, huko ni hatari. Ai baba, huko ni hatari. Huko achana naye. Mimi nakusaidia. Huko ni hatari.
Huko utaitishwa.
Mzee anasimama hapa, anakuwa na fimbo. Kwanza siku hizi wapatii mzee,
Mjomba na mshale
Naam.
mzee ana nguvu ya kurusha fimbo. Kijana barubaru unaambiwa mahali hii fimbo itaangukia, ng'ombe zipangane
ndio pesa
Ng'ombe zifike hapo.
hadi hatari kubwa.
zipangane, ndio nakwambia unasema
Afadhali sisi wenye tunaitisha tu farasi. Farasi unaweza enda hata uibe ya polisi ulete. Mtazamaji, wacha tusome baadhi ya ujumbe zenu.
Ah.
Kuna
Nancy, tuibe farasi ya polisi
ya naenda Masai watu wanaitishwa ng'ombe, sijui ng'ombe 10,000. Afadhali sisi farasi moja utaenda.
zinaletwa na tingatinga kama zile zilienda kwa baba.
Sisi tunaitisha tausi, unaweza iba tu ulete.
Ukanikumbusha.
Haya, kuna ambaye amesema hi KBC, mada ni nzuri, pesa ndio kizungumkuti. Nadhani nilikuwa nishasoma ujumbe huu. Kuna huyu ambaye amesema relationship built on love, trust and respect tend to last long. Money is important but it is not everything.
Yes. Yeah.
Very good.
Huyu nadhani huyu ni mtu wa pasta huyu.
Lakini pesa ni lazima.
Mtu wa huyo ni mtu wa pastor huyo.
Na kuna huyu anasema morning, kwa kuchangia mada mimi nakubaliana nayo kwa kuwa nimekuwa nikigonga bibi ya msee. Hey, wewe juu ya kumprovidea sapa.
Mwadhani Ngai.
Unaona? Wewe pia tu bibi yako shilingi 200.
Na mama amesema hiyo.
Haya, bwanake kazi ilikuwa imeisha.
Imeongelewa hapo.
Okay, hapa kuna makosa kidogo. Njaa kwa wanadada ndio inafanya mapenzi yawe kitega uchumi. Mr. Lee kutoka Kilifi.
Hallelujah. Hallelujah. Huyo mtu anitafuta.
Baba, wewe unashirikia nini?
Wewe umeelewa ujumbe wa Mr.
Wewe umeelewa hii?
Lee?
Hii inachoma hii.
Amesema
Amesema wakati ambapo haumprovide mke wako.
Aha.
Kama unaona huyu alikuwa anaenda kwa jirani kwa sababu hakuwa na pesa za sapa.
Aha. Wewe mwanamke hapo ana akili.
Unakula orodha huko.
Kwa hivyo anasema
Haya.
Ana akili
njaa ndio inafanya watu waende kufanya mambo mapenzi ya kando.
kutaka pesa.
Kwa hivyo wewe kama mwanaume hakikisha kuwa mke wako hajalala njaa. So mambo ya kumpea 200 na chakula
200.
200 kwanza wanunua nini pasta?
ndio nashangaa.
Surely.
Unga.
Siku hizi hata mtoto ukimpa 200 anakuuliza
Unajua nyinyi mnataka kusupport wasichana wamalize vijana.
Kuna unga ya kupimwa hata inatoka shilingi 50.
Vijana wanaisha, generation inaisha.
Haya, wacha tuendelee na ujumbe mwingine. Siku hizi wanaume ndio wananunuliwa kimapenzi sana kuliko hawa wanawake. Hata alishasema Abdalla Mama.
Ah, leo umetuonea.
Haya.
Na ni ukweli, manake huko wanatunyanyasa sasa
Wametuonea.
Wanaitwa aje?
tunaenda huko.
Wanaitwa Ben 10s.
Ben 10, maji mama.
Haya, kuna naunga pasta, kutegemea pesa ya mwanaume si vizuri. Tumepewa hata pesa mbaya. Wanaume wa siku hizi wanajiuza.
Ah, toba.
Pesa mbaya ndio, kuna pesa mbaya?
Huyo ni dada ama ni mwanamke?
Pesa ya uchafu.
Huyu anaonekana ni kulingana na vile amezungumza ni mwanamke ama mwanaume, anasema kutegemea pesa ya wanaume si vizuri.
Basi tafadhali tutafutane kwa haraka.
kwa nini?
Wewe ukuja hapa KBC, ukifika kwa keti uliza pastor nitapatikana. Wewe huyo ni mtu wa maana.
Anaweza ombewa.
Pastor atakununulia kahawa, umesikia? I hope wewe ni mwanaume. Haya, kuna huyo amesema I believe in love na kuna true love.
Atakupa 200.
Lakini pia haimaanishi kuwa mapenzi yako. Mapenzi yako ni vile tu
Yako.
Lakini
pesa inaendanisha na mapenzi.
Mapenzi ni ya Mungu, mapenzi ni ya Mungu.
Mapenzi ya pesa ndio mimi sitaki kusikia.
mapenzi bila kichwa kutulia, penzi hakuna.
Haya, kuna sasa kila siku nianze kufikiria tutakula sapa nini, na wewe uko na pesa utaki kutoa.
Lazima sijui bwanangu leo atarudi saa ngapi ndio tule,
Basi.
Aya, endelea basi.
na akija watakalavu.
Haya, kuna men should love and ladies, men should love and ladies to appreciate.
Observe
Hii ni andiko. Haya, kuna huyo alafu for so God loved the world and he gave us his only son.
the world. Yes.
Kumaanisha kupeana kwa mapenzi ni biblical.
Yes.
Lakini si pesa hapo.
Si pesa, biashara.
Sasa utapeana nini?
Si utapeana nini? Na sasa
Mapenzi.
Mungu alitupea Jesus, wewe?
watu hawalimi, si kaa zamani hao watu wanaenda shamba.
Walikuwa Yesu. Mimi nakupa mapenzi.
Aya, kuna huyo pastor anatuangusha sana. Tell him to teach love.
Pastor.
Pasta, ni ngumu kuseparate mapenzi na pesa.
Mapenzi na pesa.
Ule anaongea huyo. Ule anaongea hiyo.
Pastor ako sawa.
Aje kanisani aombewe.
Ana support. Anafanyanga hiyo biashara.
Unaona pasta, mimi vile naelewa ujumbe wa huyu anasema wakati ambapo unapenda mtu kwa ukweli, true love, hata kumpea pesa itakuwa ngumu.
Biashara gani? Pastor.
Na si wacha nikwambie, kuna msichana mmoja kutoka Kisii anaitwa Kerubo. Alikuwa anatoka Kisii anakuja kwetu Kitale. Na siku moja huyo kijana akamwambia na walioana. Huyo msichana alikuwa anatumia fare yake kutoka Kisii anakuja kutembelea huyo alikuwa mgonjwa.
Naam.
Na baada ya hapo upendo yao haikuwa ya pesa. Mwishowe sasa wako na watoto wawili. Lakini hii upendo unanipenda ndio upate pesa kwa mfuko wangu.
Hiyo ni biashara.
Hiyo ndio biashara.
Lakini huyo msichana si alikuwa anatumia pesa kuja kuona huyo
Sikiza, nimesema hivi kwa uzuri na mnielewe vizuri sana.
Fair ni pesa.
Wanadada mnielewe. Mtoke tafuta pesa yako personal.
Wewe wanaume watakubali. Leo mimi bibi utaniacha hapa tu, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya hiyo.
Haya, haya, endelea. Endelea.
Haya, wacha kutafuta pesa ndio hiyo wanatafuta hapo kwa wanaume. Ni pia ndio maana wamesema kitega uchumi. Haya, kuna hebu uliza pastor mamake ana miaka mingapi?
Mimi sitegwi.
Nadhani ni kwa sababu ulisema mama yako hawezi itisha mtu pesa. Na kuna mimi nasimama na true love. True love is there. Lakini ndio maana mimi nina tatizo na hii true love kwa sababu wakati ambapo unapenda mtu true love, utampea tu pesa.
Mfuko itakuwa, yes, mfuko itakuwa wazi pastor.
So sijui kwa nini watu wanafikiria ati kukiwa na true love sasa hautapewa pesa.
Hautapewa pesa.
Ninyi ndio muelewi hapo vizuri. Pesa wakati ambapo ananipenda ya ukweli, pesa yangu itatoka tu yenyewe.
Kabisa. Kwa
Na kwa hivyo
Tusaidiane.
hivyo imaanishi ati lazima nikuwe na naweza kuwa sikupendi lakini wewe umeamua tu kunipea pesa.
mtatoa.
Ile
Unaona sasa hiyo makosa ni yako.
Na siku hizi mnaitisha.
Kwa
wacha kuitisha, unatuibia.
Wanatuibia.
nyinyi ndio mnaibia wanawake ama
Wewe ushawaisikia mwanaume amewekea msichana amewekea msichana mchele hata kwa
Sasa kama amwapei
kwa sababu mumekuwa
baba akamuibia?
ndio maana wapatie
stingy.
Sio mambo na ustini.
ndio wasiwaibie, wapatie ndio wasiwaibie. Aya, kuna huyu ambaye anasema mimi nasimama na true, huyu ni wa true love. Mapenzi ya siku hizi ni
Mbona usiseme ule wa true love hapo? Soma hizo.
Huyo true love kweli kuna
amesema mimi,
Ashasema.
mapenzi.
amesema anasimama na true love, ndio maana mimi nikasema haimaanishi ati kama kuna true love hakuna pesa.
Huyo ako sawa. Huyo ako sawa, huyo ako sawa.
Na kuna mapenzi ya siku hizi ni magumu. Huyu amesha give up.
Akujua hakuna mapenzi.
Bila pesa hakuna kitu.
Pesa. Huo ni mzuri.
Sikia, bila pesa hakuna kitu. Bila hii Gen Z, bila pesa no dating.
Yes.
Kwanza Gen Z ndo anakuuliza siku ya kwanza, anakuuliza unapata mshahara pesa ngapi ndio aone kama mtu
Yes.
Na ndio naona nakwambia, unaona watu wamekaa single wengi.
anaona. Aya. Hello, hello, hello men. Hello, men are the worst. If they don't allow themselves to prostitution, all families will be great.
Hey, God deliver us in Jesus name.
Na kuna swali ambayo nitakuja kuuliza kuhusiana na hii hiyo mambo ya unapata mwanamume ana support side chick lakini familia yake inateseka.
Inateseka.
Kwanza Abdalla ndio utanijibu. Haya, wacha nisome jumbe mbili alafu tuendelee.
Hiyo ni pepo.
Abdalla.
Shetani.
Hii mambo ya kuwekelea shetani tuliacha 2025.
Shetani.
Aya, kuna men should stop encouraging mambo ya mpango wa kando ndio familia zisimame, ushaona.
Ni kweli.
Aya, women provoke their husbands depending with the situation and behavior they see with their husbands. For example, if your husband receives a text from a woman asking for salon cash, will a woman be happy in that marriage? Kwa hivyo unaona wewe unapeana pesa huko nje za saloni, lakini hapa kwa nyumba unasema tunyoe nywele.
Za saluni na bibi yako unamwambia anywe nywele.
Ni shetani.
Ah, oh, huyu amesema tusiseme jina yake kwa TV.
Hakuna shetani.
Oh, hatutasema. We itisha tu pesa mahali unaitisha. Haya, kuna pesa ni muhimu sana katika mapenzi. Juu hakuna, wewe sikia kwanza maoni.
Nani alisema?
Hii ni maoni ya mtu.
Ngoja maoni.
Pesa ni muhimu sana katika mapenzi. Juu hakuna mwenye angependa mwandae venye ateseke, so mtu ataangalia anatritiwa kivipi katika mapenzi. Haya, wanaume waache kuwa waste time ya wanawake.
Na wanaweza kama jirani yangu hapa.
Haya, mwisho, acha nisome mbili za mwisho. Mtazamo wangu ni hivi: mapenzi ni rahisi yageuke kuwa kitega uchumi kulingana na vile utakavyopeleka yale mahusiano. Ukitumia pesa kama njia ya kukuza penzi, usije kulalamika wakati wa mapungufu ya pesa, maana penzi ni kama ua la waridi, ukilizoesha mbolea kila wakati ua linanawiri.
Ati ukiwe yes.
So ukizoea kunipea 50,000 kila wiki inanawiri. Basi wakati wa kiangazi kidogo tu litanyauka, na wewe uwe mke au mume utajilaumu mwenyewe kuwa hiyo chaguo ni lako. Ni Leni kutoka Kwale County. Haya, mwisho, it's true, mapenzi ya sasa kama hauna pesa hakuna kitu hapo, but warembo wengi watakuja kuangamia sana.
Sasa
Amina, amina,
Thank you very
tutaangamia aje?
amina.
much. Thank you.
Huyo mtu ana neema ule mali
Tunaangamia kwa nini?
Mtaangamia.
yako mokres.
Unajua kwa nini mtaangamia? Kuna kitu kimoja wasichana huwa wanasahau. Hii ngozi hufika mahali hata mafuta inaikataa,
Mtu amebarikiwa.
Ya ukweli.
inanyauka.
Si ndiye ale kabla hajanyauka.
Sasa
Ndio hiyo sasa, ndio asinyauke vibaya. Wacha aombe pesa.
msichana wakati ni mrembo, msichana wakati ni mrembo, unajua wanaume wengi wanamfuata.
Anyauke na mpangilio.
Kuna msemo kwa Kiswahili inasema msichana mrembo anang'ang'aniwa kama mpira ya kona.
Ndio hiyo sasa.
Sasa wakati kama huo anaweza kupata yule ambaye anataka kuishi naye kumuoa, lakini mapato yake ni ya chini, na hawa wenye pesa wanamtumia, hawana haja na yeye.
Ehe.
Usidhani kwamba kila mwanaume anakufuata kwamba anakupenda, atakutumia.
Naam.
Huyu msichana anapoteza muda wake kwa sababu gani? Anasema kwamba mimi kama huna pesa uweke kwa meza hakuna, na miaka zinasonga. Hii wakati ambao imefika ya kwamba sasa mafuta yamekataa ngozi, ngozi imeyeuka, inakuwa shida, inakuwa tabu
Dala siwa sasa.
Si atatumia
sana. Yule fulani atakuoa,
Abdalla,
zile pesa ambazo alichukua.
Zile pesa
Unaona
baba, hebu rudia hapo
alichukua.
alikukataa wewe.
kwa mafuta, rudia hapo, rudia hapo.
mafuta inakataa ngozi.
Ngoja kidogo, Abdalla mambo.
Ngoja tukwambie Abdalla,
Naam, hapo ni tatizo.
Wewe
Manake akianza kuitwa madam,
hakuna tatizo, hamna tatizo.
amekukataa, ngoja kidogo, amekukataa.
akiitwa madam, mimi si madam, mimi ni polisi, mimi ni mwalimu.
Haya. Amekukataa kwa sababu ya Abdalla, amekukataa kwa sababu kipato chako ni cha chini, akaenda kwa wanaume ambao wana pesa mingi.
Naam.
Wanawake wanajua Abdalla, wanajijenga.
Si atawekeza?
Niite ukimwita mama, mami please songa.
Wa zamani, wa saizi ndio unaona
Mimi ni mama yako, nimekuzaa. Tena na ukali. Ana uchungu, ana uchungu ndani yake kwamba miaka zimesonga na mimi sijashikwa mkono.
Hao ni wa kitambo hao. Kuna sehemu ambayo hujaelewa Abdalla.
Nimeelewa na
Wewe umesema amekukataa kwa sababu wewe una kipato cha chini, akaenda kwa ule ambaye ana pesa za juu.
si hata ameenda kwa yule, yeye ako kwa biashara.
Kwa hivyo yeye ndio hivyo ndio nasema, ngoja kwanza tumalize point Abdalla.
ana ngwenje.
Yeye ameenda pale kuchukua pesa kwa ule mwanaume mwingine na kama kitega uchumi.
Naam.
Ndio maana anazichukua kama biashara. Kwa hivyo wakati miaka itasonga, atakuwa ashachukua pesa za kutosha kutoka kwa wale
Na kivuli anametulia.
Na ndoa?
wanaume na atawekeza. Ndoa si lazima mtu wangu.
Ah, baba.
Aya.
Sasa ndoa iko, si yeye Abdalla amesema hapa wanatafuta wamama.
Ashaweka pesa za mafuta na ashaweka pesa za mafuta.
Ndio nimesasa Abdalla, hao watu wanakugonga sana.
Naam.
Wacha nikuje mahali kidogo. Pesa ya mwanaume haiwezi kukusaidia.
Kwa nini ukiwa una akili?
Kwa sababu wacha ni
Kuna wale imesaidia pasta.
Kuna wale imewasaidia.
sawa, tumewaona na mimi nawashauri bure na nawaambia bure, ladies, fanyeni kazi, jitume, jitume kwa bidii yenu, uwe na pesa yako kwa
Sasa
Hatutajituma.
mfuko,
hatujakata hiyo, tunajua, lakini nyinyi mnapooa mnawapa ruhusa kwenda kutafuta
Tumeka.
si ndio?
nani?
Si ndio?
Wewe peke yako Pasta juu na wewe hutaki kutoa. Wengi wamefungiwa na wana makaratasi wanaweza andikwa na wajitafutie, na wengi wanaweza fanya
Kuna mziki mjomba Rashid weka kila asubuhi. Ni uwe mtu zambi kwa Mungu Baba. Ni uwe mtu zambi kwa Mungu. Unajua hiyo wimbo mama?
kama unipendi
Kama unipende uende lote wewe.
Uende lote wewe.
Unaona? Mjomba Rashid weka hiyo kukumbusha wasichana ya kwamba usije ukapatia mwanaume pressure ya kwamba nataka hii, nataka hii, atoe wapi?
uende.
Akiiba atashikwa, akiua ni dhambi. Hata kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa hiyo nguvu wewe ulipewa na kipawa Mungu ashakupa, tafuta
Vumilia, vumilia jinsi nilivyo, vumilia roho yangu majaribu ni kama
Aimbwange hivyo nandanga, vumilia roho yangu,
akulehewa.
aha, majaribu
majaribu ni kama
Kwa hiyo ndoa ni majaribu.
kama moto yanayochoma imani yangu, Bwana
moto inayochoma imani yangu, Bwana
Hapo
naomba
naomba unisaidie.
imetaja wapi pesa?
nisaidie.
Hata mkiunda kwaya lazima mtatoa pesa.
Hapo imetaja pesa wapi? Hapo imetaja pesa wapi?
Kwanza mwende muimbe, muunde pesa kwa hizo sauti. Mulete.
Hiyo mtu mtafute director Fadhili wa rekodi,
So
Mwende mtoe, muuze CD mpate pesa.
wauze CD, mlete pesa.
Unaona kuna njia za kupata pesa ambazo mtapea wasichana.
Tena rais, tena hawa wote tu wawili, imbeni.
Mna talanta, unaona mna talanta, tafuteni pesa.
Imbeni mkalete pesa
Kwa hivyo msikuwe na ugumu, mkose hata kutumia talanta zenu mpate pesa.
wa kutoa.
Wasichana wakiwaitisha pesa mnakasirika, na Mungu hata amewapea njia za kupata pesa.
haina shida, tukatai. Naomba tukuje hapa kidogo, na mimi narudia, mama, kitambo ukiwa na miaka 20, 25, haukuwa unajua pesa,
Yes. Yeah.
Ha?
haukuwa unajua pesa.
Na ushahidi wa kutosha.
Lakini siku hizo ulikuwa uombi, wapewa.
Watu hawakuwa
Haukuwa unajua pesa.
Siku hizo ulikuwa uombi,
wachoyo.
Unaona? Lakini hii generation tena wa mama ndio mnachangia watoto kuharibika.
unapewa.
Kivipi?
Kuharibika kivipi?
Unajua anachosema ni ukweli.
Sababu unaambia mtoto umekuja na nini?
Hakuna.
Umekuja na nini?
Abdalla, nyinyi ndio mnawapatia hawa watoto pesa.
Mama la.
Nyinyi ndio
Mimi
Nyinyi ndio mnaonelea masimu ya 100,000.
mnawapatia pesa. Nyinyi ndio mnawaambia masimu.
Wajua kuna hata kina mama wanaambia mabinti, wewe niletee mtoto hapa nibaki naye, aende tafute.
Ni kwa sababu
Sasa anatakaje?
Anamwambia vile ya kuvaa.
Abdalla, ni kwa sababu hao walishaishi yale maisha na wakaona kuteseka ambao waliteseka kwa sababu ya kuchagua wale wanaume ambao wana pesa.
Very good.
Sasa hawataki wasichana wao wafanye yale makosa tena.
Ehe.
Isikuwe ni wanarudia historia.
Adange, kwa hivyo ande adange, akule uroda.
Sio kudanga, ni
Atafute ule mtu ataweza kukulelea mtoto.
kutafuta mume ambaye ana pesa tu.
Aje. Mimi ndakulelea mtoto ni wangu.
Kukulisha na kukuangalia.
Ni mamako, kwa hivyo amekwambia, si amesema Abdalla,
We
Ndio nimesema wazazi mnaharibu watoto.
wewe leta mtoto.
hakuna kuharibu.
Anataka tu kuwe na maisha bora.
Leo umekuja na pesa ngapi?
Gani?
Anataka ukuwe tu na maisha bora, usifanye makosa ambayo yeye alifanya.
Umepata nani? Ana pesa?
Kwa nini usiulizwe juu ndio akutoe kwa Abdalla?
Ana gari? Hadi unamuonyesha
Akikwambia sijui nilikuwa na ule Abdalla wa mama ule jirani ndiye amenindia Pampers peke yake, usirudi huko kwa Pampers peke yake.
Kwa nini uteseke?
Ai, ai, ai,
Kwa nini uteseke?
Ndio hivyo.
Mungu saidia.
Ndio hivyo hivyo.
Mungu tusaidie.
Na
Vile baba zenu wanawaambia msioe wanawake ambao wanapenda pesa, ndio hivyo hivyo wanawake wanaambia watoto wao wa
mimi
Na watoto wao tafuta kukusaidia.
kike msiende mahali ambapo hakuna pesa.
Good Nancy.
okay, wacha niwaambie mzee mmoja siku moja alisema hili jambo. Tulikuwa tumeketi wazee, kamzee kakuja kako na 88 years. Kakakuja kakakaa, tunakula nyama, tuko tu watu wengi. Akasema kuna supu ya maharagwe, tukamwangalia hivi, tukauliza
Hii supu ya maharagwe si ni nyama?
tukasema, wakamwambia iko. Sasa tulikuwa tumekaa, tukamuuliza na mzee, mbona wewe uitishi chakula? Ambia umeona ile building unaona hiyo? Hiyo ni yangu na hapa kwa hii kiwanja mmekaa ni yangu. Umeona mmeweka hawa wanawake wote kwa mwili. Hiyo pesa wakiwachukua watanipatia mimi. Wanaume tafuteni pesa mpange maendeleo.
Na mpe wanawake.
Hapana kuwapa. Wakae wakule kwetu, lakini sio tuwapatie pesa.
Na yeye anakunywa huku.
Sasa jamii itaendelea kivipi?
Sasa wacha hivyo Nancy.
Unajua kuna wanaume sasa wanalipa loan. Na wanalipa loan kwa sababu ya
Hata wanawake
Ngoja.
kuambia jina I love you.
Hata wanawake tunalipa mpaka
wameibiwa pesa na wanaume na
Na nani?
tunadaiwa.
Hakuna wanaume mwizi, hakuna anga.
wanalipa loan.
Sikia Nancy, sasa yeye kama anakunywa supu ya maharagwe na building kwake ndani ya nyumba yukoje?
Na ana gorofa. Uchoyo, choyo huyo.
Kwake ndani ya nyumba aishi maisha
Yaani anaishi maisha mazuri, anaishi maisha mazuri.
Hapana, hapana.
mazuri,
Mimi
Na supu ya maharagwe.
Aya
hapo nimemunga mkono tena sana, anasema kwamba you lead from ahead.
ya.
Ama nasemaje?
Yes.
You lead from ahead.
Lead from ahead.
Ndio hiyo sasa. Huwezi kuwa unaonyesha watu jinsi ya kuwekeza na huku wewe ndio umenunua bata, umezingira wanawake wamekuzingira na
Na wana?
Lakini Abdalla una gorofa unakunywa supu ya maharagwe kwa nini?
nini?
Yes.
Uchumi. Unaangalia
Uchumi
Ana hiyo gorofa.
hakuna uchumi, labda anasomesha ama
maisha ya kesho.
Ndio mchoyo ule.
anaangalia kitu kingine mbele.
Hamna uchoyo.
Hata Mungu hiyo hapendi, alikataa.
Hapendi.
Alisema tule vizuri, tunywe vizuri, tuvae vizuri, tuwe na usafiri mzuri na tulale mahali pazuri.
Kabisa.
Na hajasema tunyonywe.
Kunyonywa sasa si nyinyi wenyewe kwa sababu ya kupenda tamaa zenu ndio mnanyonya.
Hakuna tamaa, hakuna tamaa.
Ingekuwa na uwezo hata mungetafuta mrinja munyonye damu zetu kama soda. Mimi nasema ya kwamba mwanamume tahadhar sana na mtoto wa kike ambaye anakuja karibu na wewe. Kuna wengine ambao wamekuja kukunyonya, wamekuja kukulima, wewe mwenyewe ni shamba. Sasa wewe mtoto wa kiume jamani, ninakulola umali hulipo na wewe ni loli, lakini mimi nakwambia uivi babangu wewe. Omba Mungu akupatie mtoto wa kike ambaye atakusaidia kuinuka. Maana
Amina.
Na
huyu mtoto wa kike akisha kunyonya baadaye anakutusi, anakudhalalisha, anasema kwamba wewe mjinga, mpumbavu, mkubwa, mshamba.
unangoja aseme nini?
Ewe, mimi sikunyang'anya pesa, wewe ulitoa mwenyewe. Sasa hizo wewe unamlilia mwambie kwamba mama nipatie hata shilingi 3 peke yake nipande nauli. Nipate nauli hiyo.
Inategemea vile ulikuwa ukimpatia huo mwanamke pesa.
Baba watakucheka.
Kama ilikuwa mpaka tushikane mashati ndio nipatie pesa, unakuja kuniambia nini?
Unaona? Si unaona unasikia?
Unakuja toa vizuri kwa hiari yako. Si lazima ati ukienda bathroom kuoga
Mungu wa wanaume
Hawa.
niingie kwa mifuko kutafuta pesa.
shuka, Mungu wa wanaume shuka.
Na mimi ni bibi.
Unajua tena mwanamke ambaye yuko kwenye maisha yako
Naam.
atakuonesha mapenzi ikiwa wakati ulikuwa na hizo pesa ulikuwa pia unamuonesha mapenzi kwa kiwango fulani.
Mapenzi na kutoa pesa na roho safi.
So wakati hizo pesa zitaisha ndio sasa atakuonesha mapenzi. Lakini kama wakati uko na pesa haumuoneshi mapenzi, unakuja hapo umekasirika kwa sababu umeshakula nyama choma huko nje, unakuja hapa umekasirika, unakuja tu na kelele.
Unasikia tu ananuka harufu ya nyama.
Wakati hizo pesa zitaisha, Kiboko ni kile kile.
Anakuja amebugia pombe,
Kunguru ni kunguru ni kunguru, kunguru ni kunguru.
Kunguru tena vipi?
Hata upate yai ya kunguru uweke na kuku, wakati kuku ameangua mayai yale ya kunguru, ikisikia sauti ya kunguru wenzake itaenda kichakani ikuache hapo. Kwa hiyo mke wa kukaa wa kukusaidia anatoka kwa Mungu.
hakuna
Wanaume piga
Lakini
na pesa.
magoti chini, omba Mungu.
wewe pia
Na pesa inatoka wapi?
Pesa sina kosa mke wangu kutumia pesa yangu.
lakini wewe pia
Manake ni hivi mama,
Sasa umekuja vizuri, tutumie pesa.
Tutumie pesa zenu.
kauli yangu ni hivi, asininyonye.
Hujanyonywa, kunyonywa una
Kunyonya kuna ndio unamaanishaje?
Inamaanisha hivi, inamaanisha hivi, ananibolonga hela, yeye anaenda kujenga kitisuri, ama ananiambia kwamba tuhame, kuna nyumba nimeona spacious, twende tukaishi hapo.
Abdalla. Yes. Na unalipa rent na kumbe ni yeye.
Tukienda nalipa kodi ya nyumba, kumbe ni ya mke wangu, pesa ilikuwa ni yangu.
Yes.
Kisha baadaye pesa ikiniishia, wakati ambapo sasa mimi nishazeeka, miaka zimesonga, anaanza kuniletea shida.
Kwa sababu ulikuwa mchoyo, Abdalla.
Wanachukua watoto wanaweka pamoja na yeye, anasema, anaambia watoto, huyu baba yenu na anaambia hivi alikuwa akifanya kazi na kulala na wanawake, mimi nakuwa nanitesa, nimeteseka na nyinyi mama. Nakwambia kwamba hapo, nakwambia unaleta shida bintabani kwa mwili yako.
Mwanamke uzuri ukimshika vizuri umtimizie mahitaji yake, Abdalla akuachi
Atakulea.
Ndio maana yake nimekuambia kunguru ni kunguru, hata ufanzeje ni kunguru.
mataani.
Kwa nini wewe unaoa kunguru?
Kunguru yenyewe ikikuona unakula iombi.
Utajuaje amekuja amevaa vitopu na
Jomba, jomba,
Kunguru
kitovu, mimi nitajuaje huyu ni kunguru?
jomba,
Nancy, kunguru akija
Naam.
kuna kitu moja, kuna kitu moja
kama wala atabeba mnofu apae nao
Aende nao.
nataka kuambia wanaume.
Ndiyo baba, tuambile.
Mungu alipoumba mbingu aliumba vitu zote, akamaliza akaumba mwanadamu na akaumba mwanaume.
Naam. Naam.
Na baada ya kuishiishi Mungu akaona aumbe msaidizi, akatoka katika ribu hapa.
Naam.
kwa mbavu.
Na baada ya kukaakaa pale, shetani wakakutana mwanamke.
Tena kulia.
Naam.
Na Mungu alipokuja akauliza mtumishi wake, uko wapi?
Adam huyo
Akamwambia nimejificha. Unafanya nini? Mwanamke uliye nipatia.
nipa huyo anapiga, anakaa kikao na shetani.
Anakaa kikao, tusikizane. Na mambo mawili Mungu akasema, wewe mwanamke utatoa ujuzi, utateseka ndio upate watoto.
Ndiyo.
Na wewe mwanaume utatoa jasho duniani. Separation ikakuja.
Sasa hiyo jasho hukujiuliza inatoka nini?
Ngoja kidogo.
Ukitafuta mtumishi.
Sasa wanaume ukaweka akili ya kutoatoa pesa yako kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ya kutoatoa hivi, unapata mwanamke mnaishi mapenzi ya pesa. Adam, Samsoni, Daudi, hao watu walimaliza kwa njia ngumu sana, kwa sababu walikuwa wamefall love na what wrong person.
Na kuna kitu kimoja baba, na tena ni mimi naongezea hapo. Mungu alitukanya, sio kutukanya bali alituambia na muishini na wao kwa hekima kuu,
Kwa hekima.
Mtuchunge na mtulize. Hekima, hekima inasimamia nini, Abdalla?
kwa hekima.
Uzuri
Na sijawahi ona mahali popote wameandika ati mimi nikikuwa na wewe kwa mahusiano nakupa pesa.
iko
Iko lakini haiko direct.
Tunasaidiana, wewe ni kama msaidizi.
Wakati ambapo
Na msaidizi akija nyumbani akufanyia kazi unamlipa mshahara,
si unamlipa.
Kwa yule namlipa, hata nikikosa kumlipa ananipeleka.
na kwa bibi yako
Hii ni yetu, inafaa awe mratibu, achukue jukumu kama mratibu, lakini sio kuja kuninyang'anya.
achukue jukumu.
Anaratibu nini? Si pesa.
Umempa ndiye achukue jukumu.
Hamna tatizo kuchukua.
Pesa ukiitishwa,
Unajua kuna tofauti kati ya kuchukua na kuna tofauti kati ya kupewa. Hii ni yetu, hii ni yetu jamani, hii ni yetu.
Abdalla, ngoja nikwambie, wacha vile pasta anasema.
Ndiyo,
Unajua kuna mabibi wana shida huko nje, sahii tunaongea, hauli sapa mpaka bwana aje atoe pesa, kama atapitia vijijini kwa shughuli zake zote amemaliza, mpaka wewe na watoto wako mnalala njaa.
Atoe hizo 200 sasa.
hiyo nyumba imetembelewa na shetani, inahitaji maombi,
Hakuna kutembelewa na shetani. Shetani ni nyinyi. Kwa nini
inahitaji maombi.
Hadi shetani.
usugui wewe? Mwisho wa mwezi una siku 30, si ndio? Patia bibi pesa ya siku 30 ya kujitumia mwenyewe, ajipange.
Na kama ana
Wewe
Niende niibe?
kama ana na kwa
niende niibe.
Si umetuambia Adam aliambiwa kazi yake itakuwa kulima,
nini nasema nyinyi ni kichwa nyumba?
Si ndio manake nang'ang'ana kama
kutafuta. Tena unakosa aje? Kwa nini unakosa?
Na sisi uchungu wa kuzaa bado
mwanaume,
Ulishapewa kazi na Mungu ukaambiwa.
tuko nayo.
inabidi mpini ya mchwa.
Ametugaia akatuambia sisi
Jomba, Mjomba,
Naam.
Tutateseka tukizaa,
Naam.
kuna kitu
Wao
tunateseka mpaka lao
moja.
watafanya kazi.
na wao
Kuna kitu moja. Hawa watu wale tumekaa na wao hapa, hii ni rangi ya dhao, hii ni rangi ya dhao.
Kwa hivyo
Yaani danger.
Sasa danger.
Hata
ukijimwaga unajimwaga kimasomaso, sio unajimwaga wallet ati unalalia ama unaingiza kwa choo, unaangalia mtu vile hayuko ndio unatumbukia kama
Unajua paka kwa choo, unajua paka ni
Nancy, mimi naomba nikuulize swali.
Naam.
Nasema kwa mfano mimi ati nimekuita date. Yaani kwa mfano tu.
date.
Nimemwita date ama mama.
Ani out. Out.
Kisha baadaye unatembea mguu na kuambia kwamba tukutane mjini, tunatembea mguu. Alafu nakupeleka kwa mkahawa ambaye kikombe cha chai ni shilingi 20 ama 10 ama hizi ipo. Utakaa chini hapo kunywa chai na mie?
Kwa sababu nishakubali kuja nitakosaje?
Na
Very good.
Baba
ngoja nikwambie Nancy, hata we mtoto wa kike ukipatiwa date, si unauliza kuli unaenda.
Naam.
Mi sitoki kama hujaleta kwanza, sina gari, lete Uber.
Hata Waswahili wanasema mtu akatai wito.
Yes, mwito.
Wito.
Anakataa alichoitiwa. So nikikuja pale nikae na wewe na hicho kikombe chako cha chai cha shilingi 20
Wanawake kila leo wanaambiwa wasijifanye duni.
kabisa.
Basi.
Yes,
Ndio nikusikize, ni unauza sera.
Basi.
Unajua sasa ni kama kampeni.
ya hapo ni kuuza mistari,
Wewe uza sera.
Unajua ni vitu viwili. Hiyo ni sera nauza nipate kazi. Tena hiyo vile vile CV yangu sasa unaweza kuikagua kuisoma.
watu wa mistari upate mpenzi.
Anasemaje mama?
Hawa hapana.
Wanaume fanyeni hivi, ninawaomba kwa jina la Yesu na nawaambia ukweli. Kwa vitu tatu okopa. Vitu tatu maishani okopa. Utapoona mwanamke yote ana fall love kwa zile vitu uko nazo, toka.
Naam.
Namba 2, utapoona mko katika uhusiano yoyote, msichana anaongea mambo ya pesa pesa, toka.
Huo ni mvuvi. Huo ni mvuvi.
Utapokutana na msichana anakuuliza unafanya kazi gani, toka.
Huo ni mvuvi.
Na ngoja nikwambie pasta,
Ukipa ya mwisho, ya
Ako biashara.
hebu sema hii yako ya mwisho tusikie.
mwisho. Mama atanipika, nimeona.
Nasemaje? Na wewe ukienda kumtongoza alijileta ndiye ajue wewe una pesa, si wewe ni ulimtafuta, si ungemkataa?
Siku hizi mnatongoza. Siku hizi wanatongoza. Kuna mitandao wamefungua zao za private.
Wanauko wanatafuta watu wako na pesa. Sasa wewe unaenda kufanya nini hapo?
Kwa mtandao unaenda kutafuta nini?
Na mbona mnafungua?
Wanatafuta watu wako na pesa.
Watu wanatafuta wa pesa.
Kitega uchumi.
Na sasa mbona tusikae kama kitambo?
Ndio kitega uchumi, ndio kitega uchumi.
Mbona tusikae kama kitambo? Ukitega
Kwa nini?
Unajua
uchumi
Sasa tutakaa kama kitambo na hii kupewa shilingi 200 na 100.
Yes, ni uwezo wangu.
Haiwezekani.
ndio uwezo wangu.
hiyo 200 utanunua nini?
Mtu anajikuna mahali mkono inafika.
Surely Abdalla, asubutu asubutu, hata pasta mimi
Tafuta msichana ambaye atakubali kujikuna hiyo ya shilingi 20. Mwingine anajikuna
Nyinyi ndio mnaona wanaume
akinipa date.
50,000.
wanakufa. Wanaume wanakufa wengi sana.
Sisi ndio tuwapa mapenzi watulie nafsi zao, kwa sababu umenitelekeza ukanipatia kila kitu, na wewe ndakupa nini?
Tena kuna kabisa.
Penzi sawa, nikupe love tit for tat.
Kabisa. Ni tit for tat. Alafu tena mwanamke huwa anakuangalia kwanza, kama alivyosema Abdalla, umeniita kwa date na umenipeleka kwa kibanda ya shilingi 20.
Ndio.
Hakuna vile mimi nitakuitisha 50,000. Labda nikikuitisha pesa mingi sana ni shilingi 100.
Ndajua umenileta huko niangalie.
Aya, pasta akiniita nipeleke Kempinski, nitamuitisha shilingi 50,000 kwa sababu si ndio?
Na utaniacha, si ndio?
Itategemea kama mimi natafuta shilingi 50,000. Yaani hiyo ni mfano nasema wanawake pia huitisha pesa kulingana na vile wewe ndio nasema vile wewe umeuza hizo sera zako. Wewe umenipeleka hapo kwa kibanda ya shilingi 20. Hata mimi nitakuwa na wazimu nikikwambia nataka uninunulie simu ya 100,000.
Na wewe klasi yako kama si ya hapo unakaa ukingoja, hata hiyo sitomwachie.
Ndio nasema wakati wasichana ambao wanaitisha pesa pia washakuangalia,
Si mapenzi.
Sasa
washajua huyu nikimuitisha 50,000 ana 50,000.
Hiyo kitu nataka mchumba, natafuta mchumba ambaye nitaoa tukae na yeye.
ngoja
Unajua kuna wasichana wengi ambao wamekataa.
ya nini uende hiyo yote, usiniambie tu mara moja.
Kuna wasichana wengi ambao wamekataa wanaume kama hao. Mimi nakwambia ukweli. Akiona kwamba huyu maisha yake ni duni, huyu hana lolote.
Ndio maana hataki mpotezanie wakati.
Mungu aliye juu ndiyo anapeana riziki na anajua maisha ya mtu, hatima ya mtu anajua Mwenyezi Mungu.
Sasa hapo unaonea Mungu alikupa akili ya nini?
Ikifika kesho ukiniona mimi niko juu ya Range Rover, unasema kwamba alinitongoza huyu jamani nikakataa. Itakuwaje? Akina kukumbuka unaweza kujuta. Nakwambia hata kwa ndege nitakusalimia nikiwa kwa
Hakuna kujuta
Wacha tukurudishe hapo kwa Adam na Hawa.
ndege. Ndiyo.
Wakati ambapo Biblia inasema, wakati ambapo Mungu alimuumba Adamu, alihakikisha kuwa kila kitu kwanza kiko sawa, ndio akaleta mwanamke.
Ndiyo. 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 Amina.
Sasa wewe ambaye bado ndio una ndoto tu, vitu vyako havijakuwa sawa, unatafuta mwanamke kwa nini?
ya 200. Kwa nini?
Kama Mungu mwenyewe alingoja kwanza shamba ya Edeni ikaisha.
Mjomba inachoma. Mjomba inachoma.
Kama Mungu alisubiri kwanza Edeni ikaisha, ndio akamleta mwanamke. Kwa hivyo hata wewe
Na
Na
Hakikisha kuwa umetengeneza Edeni yako.
Pesa yako ndio utafute.
Jomba, Wacha nikuje mahali kidogo.
Na pasta amesema vizuri na Abdalla, unatafuta Nancy, unatafuta mama Maliwaza wa nini?
Mbona?
Kwa hivyo unajua tu hii ni klasi ingine, si ile klasi ya dati Ya hiyo 200.
Ni sawa. Asante. Njomba, wacha niseme kitu wa kamba yako, lakini wacha nikwambie, mapenzi yoyote inavurutana na pesa, hiyo mapenzi inamalizanga ikiwa vibaya.
Unasema kula kwa urefu kwa kamba yako.
Angalia mtu alikuwa anaitwa Samsoni.
Ndio.
Samsoni alikuwa na nguvu na kibali.
Kuna nguvu yule jamaa. Mraba minne.
Mwanamke akaanza kumuuliza, niambie siri yako.
Jitu la mtu.
Lakini Samsoni alifanyaje? Si alikuwa ameenda kwa ule mji akijua pale kuna makahaba. Kwa hivyo yeye pia alikuwa anafanya nini hapo?
Alikwenda kutafuta nini huko ndio aulizwe niambie siri yako.
Wanaume pia mnajiweka kwenye mazingira tu ya kupata wanawake ambao wanawaitisha
Shetani, shetani.
Na hata huyo Samsoni
pesa.
Basi sasa umefanya vizuri, very good.
Angemwahi mapema.
Wasiitishe pesa, ni sawa.
Wataitisha. Ukijiweka kwenye mazingira ya wanawake ambao wanaitisha pesa, watakuitisha pesa.
Na ngoja nikwambie, hata Samsoni ndio angoje aulizwe.
Ehe.
Ndio Mungu akamteremshia hicho kizungumkuti. Angemwambia mapema, angemuuliza hii story mingi mingi.
Na hata Biblia inasema Samsoni alimpenda Delila, ndio maana alikuwa anasikiza mambo yake.
Hapa.
Kwa hivyo hata wewe angalia ni nani unapenda. Kama umependa Bi Maliwaza hapa na umejua tu Bi Maliwaza anavaanga dhahabu, alafu unaanza complain ati kwa nini
Aezani na nini?
Sisi tuliumbwa
ananiitisha dhahabu? Wewe ushaona anavaa dhahabu.
Na ulimkuta nazo.
Mwanaume ni wawindaji, tuliumbwa wawindaji, tunawinda.
Unamuuliza kwa nini?
Kawinde basi, kawinde kwenye uwezo wako. Kawinde kama unataka watu wenye wanavaa silver.
Na mwindaji achagui kitoweo, apate ya sungura, ya swara.
Lakini kila kitu sitaki, kila mimi sitaki kusikia hapa na kwa maisha yangu kitega uchumi.
Kidikidiki. Ndio.
Yaani watoto wasichana wameharibika. Na hii generation inakuja hapa mbele.
Mnawanyima, wameharibika, mnawanyima.
Si ati wanawanyima. Si wanafanya kazi.
Kazi gani? Na hata mtoto wa kike akifanya kibarua yake,
Kibarua.
Hizo pesa ni zake.
hiyo pesa ni yake.
Alafu
Sio zenu.
Ni ukware gani wewe ile ilikupa mpaka ukamtafute?
Alafu mtu alileta Uber alikosa sana.
Uber.
Nani alikwambia ukamtafute?
Uber zimefanyaje tena?
Alikosa. Kwa sababu unajua siku hizi hawezi akakuomba shilingi hata shilingi 10. Zamani afadhali gari ilikuwa shilingi 5.
35 bob.
Sasa hivi fare imepanda.
Shilingi 5. Sasa hizi ni Uber. Kwa hiyo mbaba wewe nakwambia nauli ni 1000.
Sasa unataka atembee apigwe ngeta.
Ukishatuma hiyo 1000 amezima simu utamuonia wapi?
Na kwanza unataka poda yake. Ukifanywa ukiona mtoto wa kike anakufanyia hivyo, ulimnyima kitu.
Ndio. Hapana.
Yes.
Pia wewe kuwa mjanja.
Hakuna biashara.
Siku hizi kama ni Uber, wewe unaweza itisha hiyo Uber, akifika lipa mwenye Uber.
Wanakwambia kwamba nitumie hela, kwani mimi sijui kulipa? Simu yangu siku na Na saa hizo mjomba anapanda daladala ama anachukua boda.
Hata unamwambia Nancy, wanajua kula yenyewe.
Umemlipia 1000, anapanda boda ama daladala.
Ama hata anatembea.
Rika yako.
Anatembea.
Mungu awasaidie wanaume.
Tafuta saizi yako Abdalla.
Wafanye biashara hawa, wanafanya biashara.
Si biashara, nyinyi mnasahau.
Ni biashara.
Mwataka vya thamani na amuviezi.
Tuvumilianeni, sisi tunataka tuvumiliane, tujenge maisha yaende pate kuendelea. Mimi nashukuru wanawake wale ambao wamejitolea kisabuni kusaidia wanaume ili wanaume wapate kuendelea mbele.
Hata sabuni huisha.
Mume akisimama anasema kwamba kama si huyu mke wangu hili jumba singelijenga.
Na yeye ana uwazi.
Mungu akuongeze maisha marefu.
Ana uwazi.
Lakini hujasikia
Mungu akuweke mbali na uzee.
Wana uwazi.
Mungu nakwambia nakuombea sana wewe mtoto wa kike.
Wewe hujasikia wanawake ambao wamewasaidia wanaume kutoka chini, amekaa pale, hiyo kuvumilia ambaye mnasema. Na sijui kwa nini wanaume wa Kiafrika, kabla niseme point yangu, kwa nini wanaume wa Kiafrika wakiulizwa waweze kuelezea maadili ya mke mwema, wanapenda kusema mtu ambaye anavumilia. Hizi ni nini wao watu wanavumilia hii miaka yote?
Vumilia
Tunavumiliana.
Hapo ni ukweli.
shida.
Umeona mimi mama yangu.
Shida.
Unavumilia nini?
Unaona mama yangu.
Shida.
Baba yangu alikuwa anaishi Nairobi, hata mnanifanya natoka na machozi.
Mama mpe andika chief, mama mpe.
Sababu mnaumiza moyo, mnaumiza moyo.
Moyo kitu gani?
Kuna wanaume wameumia. Kuna wanaume wamechukuliwa pesa. Unapatia mwanamke pesa na kuacha pale bwana. Wewe acha hiyo.
Haya, kuna watu ambao nilikuwa namuuliza Abdalla, kuna
Kwa sababu ya kubana.
Naam.
wanaume, kuna wanawake ambao wamewasaidia wanaume katika ndoa.
Yes.
Na wamevumilia hiyo kuvumilia ambayo wanaume wa Kiafrika wanapenda. Kwa hivyo umekaa na yeye ameshapata, tumesikia hizi story mara mingi hata kwa mtandao. Umemsaidia hata kifedha, ukaenda labda mimi nina uwezo wa kupata hata mkopo, yeye labda hana uwezo. Si ati hana pesa, lakini labda hana uwezo. Kwa hivyo anakutuma wewe kama mke, anakuambia enda niletee pesa fulani. Na kweli anaziwekeza vizuri na anakuwa na biashara na anakuwa na pesa mingi. Wakati ambapo anafika kiwango fulani cha utajiri, anaenda Kwa michipuko Kwanza siku hizi wanasema wakati sasa ameshapata pesa ndo anapata sasa type yake, sasa mke wa type yake.
Kutafuta mwingine hata wa kuchoka naye.
Wacha nikujibu hapo.
Hiyo ni uongo.
Wacha nikujibu.
Na hiyo pesa anatoa kwako.
Hiyo ni uongo.
Wacha nimjibu.
Na kumbuka
Alafu tena
Ni kweli.
wewe ndio ulienda mkopo ukamsaidia akajenga biashara.
Ni kweli, ni kweli. Wacha nimjibu hapo.
alafu
Wacha nimjibu mama hapo, nimjibu Nancy, sababu kitu amesema ni jambo la ukweli na siwezi kataa.
na linatendeka.
Mimi naomba nimjibu jinsi inavyolingana. Nancy, ndoa ni kitu cha kiroho na ndoa alitengeneza ni Mwenyezi Mungu.
Ukweli.
Sasa shetani alikuja, aliteremka kutoka mbinguni alipofukuzwa. Chochote cha Mungu ambacho Mungu ametengeza, shetani anaipiga vita. Sasa ukiona imefika mahali kama hapo, wakati mume ameanza, unaona hapo mnavumiliana, mnauza hata kama ni mayai pamoja, mnatembea, na wakati Mungu amemuinua ama ametumia pesa zako kufanya nayo biashara, ainuke alafu anakuacha, hiyo definitely yeye hata usiulize mtu, ni shetani ameingilia kati kupiga ndoa vita. Kwa hiyo
Shetani mbona
Lakini
wakati hujaolewa, piga magoti chini, ambia Mungu vizuri.
kuniingilia sikuwa kuniamba.
Unajua sisi huwa tunaomba tu wakati Mungu nataka mke, ambia Mungu nataka mke ambaye, nataka mume ambaye atanielewa, mume ambaye hataniacha.
Asi lazima uombee mume, Mungu anakupea tu mume.
Mume lazima Mungu aweze kukupatia kitu ambaye hujamuomba. Lazima muombe, uombe na wewe vile vile ufanyie kazi.
Sasa nataka kukuuliza Abdalla mambo.
Nitakujibu tena.
Kwa nini wakati mwanamume ameweza kukua na mali kiwango fulani na amemwacha mke wake ambaye alimsaidia, hapo unasema ni shetani.
Ndio.
Lakini wakati ambapo mwanamke anamwacha mwanamume wakati pesa zimeisha, hapo si shetani?
Iko hivi pia. Mwanaume mme wakati anapata pesa, inafaa vile vile we mke wakati hamjapata pesa, omba Mungu, ambia Mungu, tafadhali Baba, naomba, najua utatusaidia, kuwa na imani. Na ukitusaidia na hela, mume wangu akanyage hela na mguu.
Si ajiombee tu.
Unasikia kitu nakwambia?
Eh.
Hela isimpande kichwa.
Au hata ukiwaombea inapita na hewa.
Hela isipande kichwa mme. Kumbuka pesa hubadilisha watu.
Ukweli?
Sasa kabla ifika hapo, inafaa Mungu akufunulie hizi vitu zote, ujue kuomba. Tatizo ni kwetu kutojua kuomba. Mungu tupatie hela, Mungu tupatie mali. Hata shetani ataingiza mali hapo, ujue kwamba Mungu ametenda, kumbe ni shetani. Ikishakuwa kubwa hauwezi ukaitoa. Ndio maana unaona mume anatoka kwa nyumba akikuangalia anaona kwa mimi huyu ni shetani, hafai, sifai kana huyu. Kwa sababu haukuomba Mungu akusaidie kukanyaga pesa. Hata mume inafaa wakati anaomba Mungu, usiombe Mungu akutoe kwa umaskini. Omba Mungu akusaidie upate utajiri na kupata utajiri. Utajiri huo isije ikakugeuza. Ukiona watu unaona kama takataka, ukiona mkeo unamuona kama mtu ambaye hafai mbele yako. Kumbuka ya kwamba maombi ya mwanamke ina nguvu. Kwa sababu gani? Nyinyi huwa mnanyenyekea kwa urahisi tena sana, mko karibu na Mungu kutushinda. Sisi tuliumbwa watu wa kugubegube, wanaume huyo.
Na tena Nancy, umekuja vizuri, unapata hao wa kushikiliwa, unampatia mwanaume pesa yako, anafanya biashara, siku ile atapata mwingine ama hiyo pesa imemsaidia, anaanza kukusema sema huko nje ati ulimnunua.
Naam. Sana. Sana. Anasema wewe ndio ulimwambia mkae na
Nyinyi shetani jamani.
Ni shetani.
yeye.
Na sasa hiyo ulitoa hiyo pesa na roho safi. Sasa si afadhali badilia.
Oh, anasema ati huyu alikuwa ananipatia pesa ndio nikae na yeye.
Ni shetani.
Lakini oh, sawa.
Na mambo kweli.
Hata semi nikae naye, anasema alinunua
Na mambo.
Ni sawa.
na mimi sitaki kununuliwa, nataka mapenzi.
Ni sawa. Ni sawa.
Na alipokea hiyo hela
Ni sawa.
Alichukua hizo mikopo.
na akaitumia na ikafanyia kazi.
Naona mahali mnaenda sana, mnatesa watoto wa kiume. Na nyinyi wenyewe, mwanamke akupea pesa
Kwa nini?
Pesa zinapeanwa huko nje.
Kwa nini?
mnatoaga.
Ndio hiyo ukasema true love vile wewe unataka. Sasa wewe una na mimi yes,
Basi wewe unaweza pewa mwanaume pesa.
Mimi nishapeana pesa.
ona umenipenda
Kwa ndoto.
Mara mingi.
nikaona kweli
Ashapeana kwa ndoto.
Nishapeana pesa mkopo.
Pastor Juma ananipenda, Abdalla
Hiyo mkopo. Umesikia?
Mimi ndio nilichukua mkopo nikapeana.
ananipenda, ehe, na amenipenda kwa ukweli na akanionyesha hivi vile ni mzuri na ukweli.
Ndio.
Na maono yake ni kama hiyo, tuwekeshe biashara, tusukume maisha mbele. Unaona Abdalla, baada nishakupa unanitupa. Sasa watu wakikuuliza hivyo, Nancy anasema wajua pia mna wanaume wengine watakuuliza mbona ulitupa ule mama na alikuwa anakusaidia hivi na hivi. Ah, ule alikuwa alininunua.
Alikuwa akininunua.
Mama, hiyo ni shetani.
Shetani gani?
Shetani huingia kwa roho ya watu baadaye.
Naambiwa muda wetu kidogo umetupa kisogo, na shukran sana mtazamaji, shukran sana.
Anabadilika.
Tungependa kuendelea sana na kuendelea kutoa maoni, tutoe shetani ya Abdalla
Tutoe hii shetani ya Abdalla na ya pasta.
tukemee, na pia watu waweze kuona kuwa mapenzi haimaanishi kuwa unaweza pendwa na ukapewa pesa, na pia unaweza kukosa kuwa na mapenzi na kukuwe na pesa na mtaishi tu pamoja, lakini inategemea wewe chaguo lako ni gani. Na mtazamaji, shukran sana kwa wale ambao mliweza kutuma ujumbe kwenye namba yetu ya simu na wale ambao mliweza kuweza kututazama pia tunasema asante sana. Kumbuka tulikuwa naye Abdalla Mambo, Bi Maliwaza, naye mchungaji Steve Juma. Ulikuwa unatazama Mduara wa Maliwaza, ikiwa ndio sehemu ya mwisho ya Kudzacha kila Ijumaa. Shukran sana. Naitwa Nancy Onyancha, tukutane tena wiki ijayo papa hapa, Mungu akipenda.